Okay.
So una hit record from hapo? Ya kamera.
Tushaanza.
Oh, the camera is.
Tushaanza.
Oh.
Usiwahi tense.
Si mnafaa kutuambia 3 2 1 action.
Sio unajua venye tunaanzanga.
Ai, kadi.
Take one.
Yeah.
Like sitaki ikae serious sana ndo.
Oh, nishasikia roho ishaanza kudunda
Isitense.
Roy inasimama, Roy inasimama.
ma.
Siogope.
Kidogo kwa video tunaona tu.
So you're talking to us. Sisi ni mabeshe zako. Mafans hamjambo. Nani anatukaribisha? June. Do the hapana.
Naambia mi sijui band, acha afanye.
Beryl, fanya mambo yako.
Mafans nina.
Beryl amekuwa
Very like on the psych.
Hi guys, it's your boy Warabile. Mafans nina. Okay. Wacha nitulie. Hi guys, welcome back to Jokofu Podcast. Yeah. Imagine leo nimepewa privilege ya kuanzisha pod ama inaitwaje?
Open.
Intro.
Yani kuwapea intro. Niko so honored manze. This far it has taken the hand of the Lord. But yeah, welcome back. Thank you for tuning back in. If you are a new person watching, subscribe please. Yes, and then hapo unafanya nini ingine?
afinye kengele.
Like
Finya kengele.
Like, share, subscribe.
notifications, yeah.
Itokeange tu hapo chup when we drop in some content. But yeah, welcome back to Jokofu Podcast. Mr. Kwa, your host. I was just given the opportunity to introduce. So my name is Beryl, and then the rest of the people will say their names.
You can say hi to your man.
Oh, hi, my love.
Hi.
Yeah. Last time walicut, ya leo hawatacut jiko mwanzo. Yeah.
This is what tea.
Sisi mko next.
Oh, ndo tunaanza.
Yeah, tushaanza.
Amejiintroduce.
Mimi hata sijui hii ni today tunataka kupiga mazee, tumetoka mission mazee. It's been 1 week since we came back. Ni 1 week sasa, itakuwa 1 week kama tu.
One. Since we came back.
One.
By the time you are posting.
Oh.
Oh, maybe two.
2 ama 1, turudi Thursday ama tubaki sana. We'll figure that out. Mambo ya nyumbani hayo.
Itakuwa imesonga. Time tu itakuwa imesonga.
Lakini mazee tumetoka missions and it was really fun for most of us, if not all of us. Kama hukujibamba mazee, usikuje next time.
You're the problem.
You're the problem. Kama hukujibamba, usikuje next time.
Ngata.
We don't want you there. Find the Lord.
You ngata live.
You got a link.
Oh no.
Hey.
Mazee. Shout out to watu wa Ngata by the way. Walisema si Ngatani, Ngata. Ngata AGC. Kuna mafans wengi sana huko mazee. Shout out to Marion.
Yeah.
Marion, shout out to you.
Yeah.
Thanks for being a fan. Shout out to wewe mwingine anaitwa Josephine Kadheke, admin Ngata.
Josephine.
Sijui kama lazima ningesema admin lakini
Dramist.
the drama.
Oh yeah, she is the drama.
She's a drama.
Yeah.
Yeah.
Josephine ni drama.
Unajua wewe unadharau watu.
No.
Na wako na talent.
Oh, okay. Kuna pia yule dem fulani anaitwa Gloria.
Kuna Gloria.
Yeah. Unajua ukiongea bila mic itamutiwa na AI.
Pia kuna Gloria. Gloria, shout out to you. Thanks for being a fan mazee.
Yay.
Yeah, so I'm sipping very high quality tea.
Oh, na kuna Lorin.
Oh, Lorraine.
Kwani mafans wangu wote ni madhi?
Oh, ulikuwa na
Hey.
Babe, I'm sorry. Hizi ni effects za kuwa na noma.
unaanza kuongea alafu una realize katikati na ushamaliza kuongea.
Mazee. Mafans wote, I'll be in trouble for this.
Mademu wananipenda.
Mazee, I'll be in trouble for this. Babe, I'm sorry. Lakini umeona nimejisema.
Ai, ai, ai.
But I was very loyal.
Tick, we can confirm.
Ni ukweli.
Alikuwa analala tu. There's a video to show.
Mimi nilikuwa tu nalala. Yaani kama sina shughuli ya kufanya mimi nilikuwa tu nalala.
Yeah.
Yeah.
Cheki, alafu naenda naangalia, nimemaliza kujenga church. Shughuli pale hivyo, asubuhi tusha contractor pale, shughuli hapa na pale.
Contractor.
I was not misbehaving. Sawa, sawa.
Tick.
Sijui, if you don't trust me, you can trust June.
I can confirm.
Hata mganga.
I'm your fellow woman.
Yeah.
Utasikia Juna anaambia, "Let's talk as women." But mimi huyu boy alikuwa anashinda, yeye ndo alikuwa anatuchajia tu masimu juu.
Hapo ndo kuna joto anyway.
Yeah. Wow.
So jioni ikifika, generator ikiwashwa, anakaa hapo kwa extension, achunge simu na ashike power bank hapo na nini na kolo wa edit nini.
Na power banks kwa
Siku imeisha. Mchana kijana watu kama hayuko kwa hema.
hadi anaenda kuoga mapema.
Kama
By the way, 100.
Nilikuwa naenda kuoga kukiwa na jua.
Yeah.
Nikirudi nimesweat. Nika bro. Na si nilikushow place ya kuoga ilikuwa like 1 kilometer away.
Ungempea vlog, you know.
Usijali. Point ni I was very loyal.
Yeah.
Lakini mafans wangu wote pia nawapenda. Lakini si kama mtu wangu.
Wewe unaumwa
Yeah.
let me clarify.
ukipuliza.
Let me clarify.
Haya,
So but hata okay, nafikiria fan wako ni upi boy? But unajua pia boy kwa fan mwenzako. Like low key.
Awe, hapana, maboi pia mkuwe mafana.
Maboy pia mko mafana. Yeah. Yeah, maybe okay, by the way hatuja introduce nini nini. Unaona tuka hapa hivi na mabonge bonge la guest nini nini. Hapa chini yetu hapa tayari kuna like haimaanishi content yao iko chini, but nasema just wako na content.
Hey.
Wacha tu introduce kwanza. As I continue sipping.
Introduce wageni.
Wewe unajua niko na kunywa chai, this is tea. Rare, rare tea.
Alikuwa anaumwa na kichwa, ndio maana si wengine hatukunywi.
No, chai nimepewa juu kuna watu wananijua. It's who knows you? Who knows you? June, take it away.
Okay, hi guys. I'm June. Unaweza kuwa unashangaa mbona navaa shades indoors. One of my eyes is sick. Lakini niko poa. I'm excited for today's episode. And we have two amazing guests today. Ningependa
Niacheni introduce mmoja.
Yeah.
acha I introduce basi.
Ai.
Wewe introduce mmoja.
Anajiintroduce.
Oh.
Utagongwa.
Unafikiria na introduce you? No, that's it, go wrong.
Yeye ndio ame misunderstand.
Absolutely.
Si basi hatujui ni mgani sasa, si basi
Mimi
Aya,
introduce mwenye unataka
ni
introduce mwenye
kuintroduce.
mpenda amani.
unataka kuintroduce.
Haya, introduce mwenye unataka kuintroduce.
No, ladies first, introduce the lady.
Oh.
Yeah.
So sitamuintroduce.
Oh, okay. Like marinate the ground for her.
Karibu sana. Kai, unajua mi sinanga marination, lakini we have a very lovely guest today and we are so happy to have her. Yeah.
Thank you.
Yeah, karibu jitambulishe.
Hey guys, my name is Stacy and I'm excited to be here.
Yay.
Karibu.
Thank you.
Anasemaga the wise ones wanaga mambo mengi.
Yeah.
Hi everyone. My name is.
Hi.
Ngoja, nilikuwa nikuintroduce.
Oh, okay. I'm sorry.
I was to prepare the ground for you.
Umechoma.
Aya,
I take it
Prepare.
prepare.
away. Take it away.
Mambo ya Jonah ni nini unaona?
Sawa forana.
So sasa, oh John, yeah.
John ama John Jobu.
Sasa nirudi tena New Testament.
Arudi Sunday school.
Kai.
Aya, continue.
So tumetafuta guest for long, hawa wawili imekuwa ngumu. So hii trip yote ya kwenda Kinango tulikuwa tume invest heavily on bringing on like kwa convince tu come on set, na tunashukuru ame come on set. So huyu ashaji introduce ile pale sasa, Elias, The king of dad jokes. Please introduce yourself.
Hey.
Na uachie moja ile ulikuwa umeprako.
Hi everyone.
Hi.
Hi.
Nilikuwa na dad joke lakini sasa ushaipoesha.
Nasikia nervous.
Ametu prepare sasa.
Eh.
The pressure is high.
Umefanya hadi ikapotea.
So ni kama ile day basi kwa basi hivyo ndo mlinifanyia. But unajua ukiona hii joke kama ukiona kaa ita bounce unaanza kuwa threatened. Unamwambia by the way, hii joke ni kali. Na unajua jokes zinakuwa za watu intelligent. So ni kama mwelewi.
Kwanza kuelezea.
Gaslight.
What does that say about your intelligence?
Mhm.
Maybe to hope itakuja katikati ya pod tukiendelea.
Yeah.
So my name is Crispin Asugo, or you can call me Chris, and I'm happy to be here.
Yeah.
Niko very honored kuwa na nyinyi. Yes.
We're honored to have you.
Thank you.
Yeah.
Kwanza niko na concept fulani, endeleeni kuongea, nataka ku have a concept yenye tunaweza weka hii mic. Nyinyi endeleeni kuongea.
Aya, sawa.
How was the mission?
So, yeah, as you heard, tulienda missions for how long? Ilikuwa like 1 week, maybe slightly over ukicount the journey days.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tumeenda Kinango. It's a place in Kwale County. Yeah, we had a great time. Haikuwa sisi tu church yetu Emmanuel, tulikuwa na other churches kama vile tumeshout out Ngata hapa, tuko na Lakeview represented hapa.
Yeah. Yes.
Yeah, so we had a lot of fun and tunataka tu ku talk about it leo. Yeah. Sasa nini iliwabamba missions? Kaa naweza anza hapo.
Lakini mimi nilikuwa nataka kuanza na swali fulani.
Anza nayo.
Anza.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza, would you recommend niende missions na mtu wangu? Kwa wale ambao walikuwa na watu wao.
Straight from the
That's why you are here.
Hey.
That's it.
Oi, mi nimekuja kupeana marital advice kumbe.
Suddenly.
That's why you are here. Mtuambie, would you recommend? Ningetaka pia Brayo kwa hapa hivi atushow. Atushow kama anaweza recommend.
From a man's perspective.
Kama naweza recommend.
Tusikie a man's perspective.
Okay.
Mm.
Tujue from both sides, would you recommend niende missions na mtu wangu?
Are you ready for the answer?
Berry,
Okay, I would recommend mtu aende missions na mtu wake. Well, not because, so the number one ni because nyote mna serve God. So it's a really good place to share in terms of your relationship with God na growth yenu. Yeah, like ye kwa involved in terms of like, see, in a relationship, of course, you both have a relationship with God.
Involving him. Mm.
So you mna get to share your experiences during the missions. And then what else? Of course, enough time to bond, because sasa sisi watu wa long distance, we have suffered.
Long distance.
It's a very good opportunity to see your person every day and wake up and see them. So yeah.
But then ni poa.
Alafu pia sikuwa na stress ati oh, kumpigia simu. Na maybe saa hiyo tunacheza kadi.
Oh, ndio maana uliipoteza hiyo simu.
Nini hiyo? Ndo maana hata ilipotea, hata si
You are with me.
nisiitumii. The only time ninaitumia ni kuokoa streak. Yeah, but so mbond your time. And then you don't have to stress over like they are like far ama hawako hapo. You guys are just having a good time together.
Mm.
Yeah.
Must be nice.
Stacy.
No, but Stacy tulikuwa Stacy na mimi hakuwa na difference. Difference ili happen
Alipata.
While in the mission, Oma.
pale kwa wait, difference ili happen pale ambapo kulikuwa na inaitwa new signings. That's how things change.
Acheni mchezo.
Tulikuwa wote in the same state. Now she's seated in the blue zone.
Before mission.
I wonder. Like tulikuwa tukienda okay, maybe jua kwa hapa you can please tufafanulie. What's your ways?
It's the Lord's doing.
Yeah.
Wow.
Period.
Mungu bwana unioni. Eh? Mission ya pili hii jamani imeisha hivyo.
Hata last year when na Beryl you were the same. Mkiingia au mko the same.
Well, mi sikuwa same na Jobu.
Oh, ilikuwa ina load.
Eh? Hapana, okay, mi nilikuwa ninamjua before, but mission
Last year.
Oh.
was a really good opportunity for me and him to talk.
Sema,
Yeah.
Nice.
napenda venye anakimbiza hizo ng'ombe. He's a very hardworking man.
So, ona, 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 ona.
Ah. Ah. Beautiful. Huyu kijana huyu.
Can protect me, that one.
Yeah.
Yeah.
Stacy, tuambie.
Stacy, we want the details.
Hadi amenibebea camping seat. Ah. Huyu ndiye huyu.
Unaona na hiyo camping site mlishindwa kununua. Alafu mnakalia zetu.
Well, hata spokesman aongee hapo.
Si tunakosa space.
Hata spokesman.
We are working on it. We are working on it.
Tumetenga.
Acha tumalize hesabu alafu.
So, Stacy.
Aya, Stacy, tuko kwako. Would you recommend?
Sasa it all goes down to vile unajijua.
I wish ningekuwa na mtu kama sasa. Hey.
Anataka kuspit wisdom.
Pros and cons.
Ka unajua we ni mtu mwenye you tasemaje, you fully give your time to someone. Sasa missions ukienda na mtu you'll be Defining the utakuwa una defy the purpose ya kwenda mission, and that's to serve God. You'll be giving more attention
Na niliwaambia
Yeah.
to someone else. So
Mm-hmm.
Mm.
ni kujijua tu. Kama unajua you can multitask, it's a good opportunity.
Kama mimi.
Yeah,
Mm.
Mm.
you, yeah.
A good opportunity kwa sababu mimi niliadmire venye like sasa una realize mazee kumbe unajua kuna ile perception ya relationship, especially when you are okay, especially in the secular world, kuna all that, like there are very few people you can look up to,
Mm.
Mm-hmm.
they are very, lakini sasa unaenda missions unaona people are serving God together,
Mm.
tunaweza omba tukiwa tumeshikana mkono.
alafu una realize kumbe sikuwa najua.
Yeah.
Kwani niko nchi
I was in the dark.
Unaona?
ingine?
Mm.
Kumbe sikuwa najua, kumbe ndio maana mimi naambia wasee, tukisema kulikuwa na concept fulani, we're having a discussion with someone and we're trying to define what it's like kukuwa a young Christian mwenye ako fully devoted to following the word of God.
Mm.
Mm-hmm.
Unaona?
Yeah.
Kuna you know your do's and don'ts, especially in relationships.
Mm.
Unaona? Unajua no sex before marriage. Kuna episode 37. Enda hapo uangalie episode yetu na ni episode 37. Tukiwa na Neta.
Oh,
I think so.
37.
kuna mbili, si ndio?
30 something.
Na kuna mbili.
That is something hapo between 35 and 37 hapo.
Hizo 30 something.
Yeah.
Tukiwa na Nathan, kuna hizo the do's and don'ts while in relationships. And sasa umeenda missions, umeona kumbe bado tunaweza have fun tukiwa kwa relationship na tuko tu hapa like just serving God
Mm.
Mm.
bila pressure yoyote. Like ukiangalia wasee venye wasee wanajiconduct, venye wasee wanabonga, venye wasee wanabond, na as long as you're feeling comfortable mko in public, inamaanisha you're not doing anything wrong, so it's actually not wrong.
Yeah.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na sasa msee kama mimi siko najua tunaweza babe ati kama
Ah, we.
No, don't use
example.
Oh.
me as an
Ah, sawa.
No.
tumia tu hiyo kama example.
Sasa
Okay.
Tumia ile side ingine.
uko hapo
Invisible.
Tuko hapo mimi naita mtu wangu, babe, babe, babe tuende.
Mm.
Na kuna mzee anaona kama ni vibaya, like watu
Mm.
Yeah.
wanakutrust. Unaona?
Yeah.
That was, it really stood out for me.
Mm.
Nilienjoy sana mazee. Shout out to you guys, man.
Ah, walikuwa goals sana, si ndio?
Thank you for teaching me.
By the
Mazee go.
Yeah.
way, mlikuwa goals, mlikuwa mnanibamba.
Niliambia mtu wangu Lamu.
Shida tu ni luku. Tungekuwa tunamachi hivi mngejua mjui.
Sasa kuna hawa and then sasa kuna wenye wako si hata I think pia hawa wana look up to hao. Okay, literally by the way.
Ni
Oh yeah.
Kama mimi literally I'm looking up to akina Vic.
warefu. That all.
Oh yeah.
Yeah.
Akina Vic and Tiff.
Oh.
Na Victor.
Hey.
Yeah.
Shout out to Victor and Tiffany.
So
Yay, Team
Mm.
babe, tunaenda, my goodness.
Murata.
Kijana ako kwa ng'ombe, beba kuko anashughulikia wanadamu. Wote ni vets.
Na anajitumanga.
Wote ni dawa, but ni dawa ya
What?
Very committed.
wanadamu,
She's so
Wote ni madaktari.
ni dawa ya ng'ombe.
dedicated.
Beautiful.
Victor alikuwa anaangalia ng'ombe hivi anasema, anashangaa mbona watu wanajitesa, like juu mmeingia kwa compound ya msee tunataka kuvaccinate ng'ombe, amekubali but bado anatuhofia. Victor hapo amesimama, ule Victor ni big. Victor anasema usijali mzee, hii ng'ombe tunaiweza.
Sasa anamwangalia hivi chini.
Oh. Usijali mzee, hii ng'ombe tunaiweza. Hii haiwezi tushinda.
Wewe.
Mm.
Kile mako hapo. What do you mean? Shout out to Victor man.
And Tiff.
And then another thing, it's an opportunity to also know your person and opinions ako nayo on things.
Yeah.
Like we had so many meaningful conversations kama ile yenye tulikuwa nayo kwa basi. So just hearing out Kenya anasema is also like part of knowing whatever he stands for on matters yenye inatu concern sisi. So yeah.
Ukiona anachomwa anamwambia, "Hey babe, tuwatch Netflix."
That's really cool. Mm.
Inaanza kuongea mbaya. Watu wangu wamekuheshimu, but Chris, will you recommend?
From what I saw and from how I admired, from what I saw and from how I admired Berry na mtu wake, I'd highly recommend.
Yeah.
So all eyes on you.
All eyes on me kama tu my sister do.
Sasa so hiyo basi yetu ilikuwa 36. Wenda next year kwa 60.
Juu kama kila mtu ni wawili wawili jamani.
Hata tunataka tu hiyo seat yenye ni ya wawili wawili.
So
Sasa usikii, basi ni 67 seater.
Watatu unafanyia nini?
Hii ni ya watu watatu. Sasa si majamaa tulikuwa hii pande. Juu mimi mtu wangu ako shule. Sasa alafu sasa hii side nyingine ni reserved for couples. Wewe hauna mtu, kaa ile pande. Mbona unakuja kusumbua watu hapo?
Eka huko kwa ya watatu.
Enda huko.
To exchange. Nipate snacks kiasi.
Lakini all in all it was fun mazee.
Very fun.
Yeah. It was.
So you want me to give a recap of what stood out? We can start with what exactly stood out for me.
Acha tusikie kwanza kama June anataka. June ungetaka.
Oh, June haja recommend.
June ungetaka your many reasons za kuwa
Ningependa, by all means, ni vile tu haikuwezekana.
Mbona siku mwita hivyo juzi?
Mr. Many reasons to watch this episode.
Mi ningependa with all my heart, like kama ingekuwa possible angekuja. Ni vile haikuwa ina line.
But ilikuwa
Na angekuja mngeona tabu.
Yeah.
Hey.
Kwa nini? Hatungepumua?
Amngepumua msi.
Let me give you context, eh? Umesonga hivi mbele. Kwanza unajua ungekuwa umekaa na nani wewe? Tuanze tu hapo kwa basi, ungekuwa umekaa na nani?
Kuki.
Wewe
Ungetafuta Kuki na ukae na Nyamo na Rei.
Ama
kama ungekuwa una jab, sijui hata ungekuwa wapi.
Tungekuwa tumekusongea hapo katikati. Unajua sana.
ningejiekelea tuko mbele na dere. Nimpigishe story.
Na pale engine ni moto, hawezi kwa floor engine ni moto. So tuseme, okay, tuseme umefika. Ukisonga hivi unakutana na kina Beryl wanarudi hivi. Wametoka kukula. Unawagotea wanaenda. Unaenda hivi unapatana na kina Tiff. Kidogo kidogo unaenda hivi kina June. Tuseme hata kina June unawatadwil. Unaachana nao unapatana na kina Stacy. It's over. Like literally hawa say tukishuffle hizo groups. So tukienda mission field wase wana shuffle, wanakuwa into groups. Alafu hizo groups zinafanya the different activities. So kulikuwa na vet camp, kulikuwa na med camp, kulikuwa na
Kitchen.
Construction.
Kitchen.
construction,
Evangelism.
Na kitchen department.
alafu na evangelism na kitchen.
Evangelism.
Kitchen, yeah.
So sasa zina rotate hivyo. I guarantee you, Chris, kwa each of those groups, sema tu hata wewe ndo peke yake una move. Kwa each of those groups ungekuwa unateseka juu hawa wanadondoa kitunguu kama couple. Ukienda pale wanajenga kama couple. Wewe
Guys, kujeni tucheze games. Chill, tunakuja. Wewe enda tunakuja.
Wow.
Guys, niko na time.
Enda uanzange.
Enda uanzange.
Real scenes jioni.
by the way, ukiangalia games zilikuwa zinashika tu kwa sisi single, hapo ndo unatafuta games zilikuwa zinashika.
Na watu wenye watu wetu wako hapo. Tulikuwa tunacheza hiyo Ligreto hadi ya 1 AM.
Mko tu hivi wamezima generator lakini mnaendelea.
Tuko tu tumewasha torch. But singekuwa hapo kama mtu wangu angekuwa singekuwa hapo.
You see? Chris, now you see?
I see.
Unaona kwa nini ingekuwa moto?
Hiyo next mission lazima nimlete.
Hey!
Hata Chris ataleta wake.
Hey.
Sasa I highly recommend. Sasa mimi ndo nilikuwa nauliza swali. Do I recommend?
Oh yeah.
Based on research.
Mm-hmm.
I highly recommend. Wewe kuja sasa nikiachwa peke yangu, hata nishamwambia aanze kusave.
You will do it next year.
Ningelipa lakini I'm just a boy. I'm just a boy.
Yeah.
Anza kusave. Tunaenda mission.
Mali umefika naweza ongeza. Nitanunua ya snacks, ma snacks.
Tafuta ya missions. I'll handle the rest. Jobu. Baadaye Jobu.
Hey. So, hata mimi niwaambie.
In this
Tuingie mud waters, Jobu.
Udai comment. Mimi naweza recommend by the way. But sasa so challenge yangu hata unajua mimi uko na challenges. So kwa mfano challenge yangu hata itakuwa basi sasa unajua inamaanisha nitakuwa tu nachekesha huyu mtu mmoja. So what happens to the rest? Like
Wow.
Oh.
yeah, like mazee
By the before uendelee, acha nitaje tu highlight moja juu ya mention jokes. Ubo alinibamba vile tukiwa missions kwa barabara tukienda vile alikuwa na monetize jokes zake.
Oh, Jobu.
So chenye Jobu alikuwa anafanya, anaenda kichekesho wase kwa basi, and in return unafaa kumpea snacks.
my area of focus, unajua kuna kitu hajasema, my area of focus was high yielding clients. Kama huyu ako hapa chini.
High leading client ni working class. Working class ladies with money.
Usichekeshe client mwenye ako na njugu.
With money.
No, achana na huyo. Achana na huyo.
Huyu atakupea ikimchoka, achana naye. Tafuta mwingine. No. I need to give a masterclass next time before missions, eh? I have to give a masterclass.
Tips here and there.
But sasa imagine sasa, unajua nataka imagine situation yenyewe. Sasa mimi nimeenda na mtu wangu. Hypothetical. What happens to you guys? Like juu nitakuwa nimebidi nimekaa na yeye na ni yeye tuna msee.
Lakini sasa unajua, sasa sisi tuko na watu wetu pia.
Hatutakuwa na entertainment is what you are saying.
No, I'm looking out for wenye hawana.
Oh. Mm.
Based on venye tuliona watakuwa wachache.
Yeah.
Next time itakuwa moto.
Ole.
Nyamo, Nyamo.
Hata hey, Nyamo. Nyamo, are you investing? Anza scouting. Anza scouting, kuwa na ngure.
Nya, ni kama umeachia hiyo career, unaachia Nyamo. Full time sasa.
By the way unajua Nyamo anakaga hivi. Mnaenda kwa basi ikiwa imenyamaza, ikiwa imenyamaza, analala, alafu anaamka once.
Shosho yangu.
Jokes all the way.
Yeah, 100.
Stand up comedy.
Na joke zake hadi ukuwa funny for real, yeah.
Like a proper stand up comedy.
Zote.
Ni kama vile tukiwa usiku, watu wakishaenda kulala kwa matent, sasa yeye kuja late.
Oh, yeah.
Anakuja alafu ana amkeni tuende tulale.
Nilikuwa nawasikia hadi kutoka side ya madem ya.
Amkeni tuanze kulala.
Anakuja kuamsha ndio mlale pamoja.
But na feel this year hakukuwa na sumbua sana kwa tent ama sijui kwanza alikuwa tent gani?
Tulikuwa na tent moja.
Oh, ndo maana.
Anakwanga na extreme personalities, like introverted alafu extro, yani extremes.
Last time sasa tent yake ilikuwa close. Unaona venye kwenye hiyo yetu ilikuwa so kai ni tent yetu yake ilikuwa hapo, alafu hizo zingine so zilikuwa sort of nini, alafu alikuwa tent hizi big hazikuwa. So kulikuwa tu na hizo tabernacles. Tabernacles ni hizo tent big yenye iko na like 7 people, inaweza accommodate like 7 but wasio kwa like 4. And then hizo zingine ni moja moja. So unajua hizo moja moja tumezipanga hivi kama slums. Tell me why mtu amekuja akasongeza tent ya Nyamo. Like no, not na picture ile design ya huko Muthaiga alafu unakuta keja yako haiko. Like what do you mean tent yangu haiko? Imesongezwa, mzee ameweka kando. So kulikuwa na hiyo nini. So juu anakuja anaingia hivi, all these neighbors mtasikia makelele. This time haikuwa juu tulikuwa tumeacha space big sana hapo katikati, kama ulinote.
Mm. Mm.
Walisema hiyo ni njia ya ndovu.
Mm. Shout out to you, Nyamo.
How true that is?
Tumekumiss kwa pod.
Yeah.
Nani?
Nimesema shout out to Nyamo.
Hey, by the way, Nyamo.
Nyamo.
Tumekumiss kwa pod. Eh.
Nyamo kuja. Nikupange. Hata ndakupa. Unajua Nyamo kwa celeb around the area. So, oh, anakuga celeb kwa community yetu.
Mm.
Lakini hapana, anakuga celeb pia kwa hii area.
Mm.
So, acha nikakupanga. Unajua sasa hivi niko session ya maceleb, ni maceleb.
Sasa so now yeah, this time venye ilikuwa imeshika, kumbuka Paps hakukua.
Nini?
Hey.
Actually, nilikuwa in denial hadi venye tulifika Kinango. Yeah.
Yo. Sijui.
Yeah.
Okay, hiyo alamu maziara sijui. Tunaomba tu uzima na pia tunaomba tukue in Kenya at that time. But yo.
Mm.
Nachukua mafutani.
Mm.
Yeah.
Haya.
Yeah.
Sasa tuingie kwa highlight sasa. Stacy.
Yeah.
Umenyamaza sana. What was your highlight?
My highlight.
Nini ulienjoy sana kwa hiyo mission?
Apart from facing my fears, kusema kweli nilikuwa naogopanga mambuzi kitambo.
Yeah, I feel you.
So I guess ilinifanya ni embrace that fear. And then the beach. If you know, you know.
Niliwaona.
Ndio hiyo wave.
Niliwaona. But then, so hiyo beach ilikuwa na very, zinaitwaje hizo tides? There's a word wanatumia.
Summer tides.
I saw that coming. Nilijua kuna mtu hata lazima atasema.
I mentioned too.
Wow, hey. Hizo tides zilikuwa very fierce. So ilikuwa
Well, they were nice.
Like,
ukislack inakuchapa vizuri, unakunywa maji ya chumvi inaingia kwa macho, inatoka na mapua.
macho.
Actually, I've never had so much fun at the beach. Like, that was
Mazee?
Si ndio?
the most fun experience.
It was fine.
Yeah.
Yeah.
Waves ni fierce lakini hizo ndo tunatafuta. Mazee ndo ile wave, ndo ile wave, ndo ile wave.
Eh.
Watu wanakimbia hapo.
Yeah.
So in context, on the second last day before tutoke, after the
Oh, yeah. Kabla wadhani tulikuwa
Oh, tulikuwa
Mazee.
tunaenda beach kila
beach kila siku.
Oh, hatukwenda
nimenotice karibu ikae kama tulikuwa Missions Beach, so
tulienda kuambia mwili pole after a whole week of work.
Yeah. Like on the
Kanisa gani?
Yeah.
last day.
So
Na beach,
Yeah.
after the missions camp in Kinango, on the last day, that was on a Saturday, ndo tuliamua kwenda Diani, which was the
Yeah.
Yeah.
nearest beach.
Yeah.
Mm.
Ndo tukaenda kujibamba, and I think I had the most fun. Hata sikujua nilikuwa nime miss kucheza na maji hivyo.
Yeah.
Because tulikuwa tuna, especially kuride na waves. Nilifeel ilikuwa so fun.
That was so fun, yeah.
Yeah.
So we really had a great time.
Sasa now, you had fun. You're riding the waves alone.
So tulikuwa tuna ride in groups.
Tulikuwa in groups.
Pale sijui tulikuwa tunarushiana matakataka, sijui ball tumechukua. It was really fun.
Na sand.
Mm.
Na sand, na kurushana na
Mchanga.
Mm.
mchanga.
Hey.
It was a nice experience.
Yeah.
Watu wa dread bana, usiku umeenda umeoga.
By the way, wacha kwanza niwashow, unajua nilirealize juzi, nguo yenye nilikuwa nayo hiyo siku, short nilikuwa nayo kwa beach juzi, ilikuwa bado na mchanga kwa mfuko.
Ilibeba sand.
Yangu ilikuwa na seaweed.
Hata kama nimeiosha aje.
Umebeba souvenir. Umebeba souvenir.
Yangu ilikuwa na seaweed.
Si ulirudi nayo home.
Eh.
So kuna ulipata mchanga juzi home. Sasa unaweka tu kwa kikombe hivi na kuanika souvenir sasa.
Even after nimeosha.
Mimi nilitafuta souvenir nikakosa. Nilikuwa nataka something unique yenye iko kila mahali.
Yeah.
So unaweza
Mm.
Si sand.
pata, but areas zenye ziko na
Eh?
Si sand ya beach.
Yaani nilikuwa nabeba.
Niliona Noel alipata shell. Noel alipata shell.
Kwa beach.
Yeah. Mm.
unaweza pata hizo areas za coral. Unaona hapo kwa hizo kwa wall hapo unaweza pata.
Mm.
But ni ngumu juu kila mtu ako hapo, so kila mtu anatafuta.
Mm. Yeah.
Unataka hizo zenye ni rare kabisa, hizo shows zenye ni rare bro.
Yeah.
Mm.
But it was nice.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa
Stacy.
Venye ilianza,
Mm.
Stacy ndo alikuwa anatuambia, "Wewe tulikata Stacy."
oh.
Eh.
Hey, ilikuwa unexpected how things turned out. 'Cause mi nilikuwa tunaenda na mission moja tu. Ku serve the Lord.
Eh, eh.
Kumbe God had other things in store.
Eh, eh.
Eh. Uh-huh.
But hey, ilibamba. It was nice for our first experience.
Mm. Mm.
Really nice.
Huko umeenda missions tena?
Ilikuwa my first.
Oh, hata mimi ilikuwa missions yangu ya kwanza ya youth. Ya YP, nishaenda ya wazae.
Mm.
Ya wazae ni fun pia, lakini sasa you're here on serious business. Why are you having fun?
Mm.
Umekuja kufanya kazi na kudishi. Nilisema tulikuwa tunadishi, watu wakafikiria tufanyani kazi.
Mm.
Mnataka niwaelezee?
No. So juu unajua msi alisema wanakula 6 times.
Tunakula 6 times a day kwa sababu ya kazi yenye tunafanya.
Oh.
6 times a day, sisi tunakula mara 3.
Yeah.
Asubuhi breakfast, na kama sapa ilibaki tunadimbua asubuhi. Saa 4 tunakunywa chai na mandazi.
Sapa ilibaki. Sapa ilibaki.
Sasa inabaki.
Na sasa
Unajua tu make sense kwa YPS. Sasa inabaki wapi? Beri msee kwa kitchen. Sasa inabaki saa ngapi kama watu hata
Back.
Eh. Eh.
Na jobu wako.
na sasa
Sasa inabaki aje na jobu
Eh.
bana mimi nimeshamaliza kula nishaingia kwa line.
wako.
Haya line hata inifiki.
Mm.
labda next time labda tutajipanga.
Mm.
Asubuhi mnakula chai, mandazi, mahindi. I think kuna siku tulikula mayai. I think ilikuwa. I'm not sure.
Mm.
Saa 4 mnatuletea kahawa ama uji, lunch saa 10 na sapa sasa. Na before mlale tunaletea kahawa.
Mm.
Mimi naweza waambia kama unataka kwenda missions ya wazee pia enda. Mimi sitaenda lakini enda.
Baadaye naweza.
Mm.
Hey, yeah.
Lakini ujue venye unakula kazi ni in equal measure.
Mm.
Mnatolewa kwa site na mvua ama giza.
Mm.
Si mchezo kule. I highly recommend you to go.
Yeah.
Mazee ni experience fiti sana.
Baadaye hata mimi naweza taka kwenda hiyo.
Mm.
Just to have that nini, because kama mission field tulienda juzi, hatukuwa like kama the see now I'm using the previous mission field, which was my first as a measure for mission fields za youth.
Mm.
Ile
Mm.
Kamule.
ingine so ile ingine ya youth tulikuwa na a lot of activities za kulikuwa na ng'ombe wengi, so that was a very big
Yeah.
Na the distance ilikuwa long.
activity. Na distance pia ilikuwa mob, so it was intense.
Yeah.
So now I was mentally prepared for such a thing, and then it happened, wase wetu pale hawana ng'ombe wengi, mbuzi wengi, unaona.
Mm. Mm.
Na, yeah.
So now tuko wengi, and then now the number this time was a lot more than last time.
Mm. Yeah.
Mm.
Oh, by the way.
So activities zilikuwa mob sana.
Yeah.
Alafu PHO akafanya mambo yake.
Public health officer.
Fine sawa.
Where?
Mm.
But it's alright.
Yeah.
So you never had me come.
One time.
Mm.
One time. PHO one time.
Alitukosea by the sea poa. But it's alright, it's alright. Yeah.
Yeah. Chris.
Kwa highlights.
Oh, so my highlight, I think from all the rotations zenye tulikuwa, nilienjoy sana the veterinary camp. Experience ya ku deworm the cows, nilifeel nilikuwa nimemiss adrenaline kama hiyo, kushika ng'ombe, kujaribu kupigana nayo, kuipatia dawa. So hiyo ndio ilikuwa the highlight ya the main highlight ya camp. And kama vile nilikuwa nimention, the other one ilikuwa the rest day on Saturday vile tulienda Diani. That was also a really fun experience. Nilienjoy sana kucheza. Nilikuwa nimesahau vile napenda kucheza na maji.
Baada ujaambia wasee venye hiyo kuogelea ilianza.
So
Unajua ideally hatukuwa tuende tuogelee, so I was wondering.
Eh.
Well, we are here.
But then tukiingia Pasi alisema no swimming. Alafu kidogo kidogo tukampata hata yako ndani.
But the end alikuwa anatufunza how to ride the waves.
Eh.
So tulikuwa na ikianza kabisa, ilianza tu ile by the way, hakuna kuswim. Alafu kidogo naona wasee wameenda pale hivi. Wamesema ah, hata tu niingie maji yamefika hapa. Kama mimi tukianza maji ilianza tu maji hata inafika tu hapo hivi kwa ankle. Ah, hata tuingie hivi kidogo. Eh, hebu simama, unasikia venye nikaa inakusongeza? Ah, kidogo tunaona wasee wengine wameenda pale.
Hebu
Wacha mimi tukawaite. Wale wameenda huko, washafika na maji kwa kiuno.
ni maji imenisukuma.
Ukienda pale kidogo maji kwa hapa. Ai, ukiangalia nyuma, si tuko wote hapa.
Wote hapa.
Hey.
Yeah.
Hata mimi nilishangaa mahali ball ilitoka. Mimi kujua mahali ball ilitoka.
Si ndio?
Oh, suddenly, yeah.
Ball ilitoka tu out of nowhere. Nikashindwa, rada.
Ilikuwa kwa ile gari ya kina Manu. I think hiyo gari ya kina Manu juu alikuwa na viti.
Oh.
Eh.
But ilikuwa fiti.
Na walichukua viti yangu na wakaenda wakaacha kwa show, by the way.
Sana.
Oh, viti ilibaki?
No, like si tulichukua.
Oh. Oh, ilibaki.
Yeah.
Oh.
Aha. Hapo ni
So basically hizo naweza sema ndio zilikuwa the highlights. And what else? And the games.
Games, ilikuwa ni
Ah,
Yep.
Ah, ai, ai, ai.
games. Eh, mafia.
Kwanza hii game inaitwa Ligreto. Unajua kwanza hadi usiku nilikuwa naota tu Ligreto go.
Yeah. Hata mi kuna siku nilikuwa, yani I was looking forward, yeah.
So the games zilikuwa very fun, very refreshing. Nilienjoy sana kuinteract na watu. Na I think during the games ndo niliweza ku easily interact na watu. So the games in the evenings na usiku ndo one of the main highlights. So I really had a great time. Basically ni hiyo.
Ni hiyo game ulisema ipatikani?
Manze Ligreto
Apparently, nimetafuta hata like hizo Instagram pages, almost all of them they don't have.
hadi mimi nimetafuta Hizo labda uende majuu.
Walai.
Ama
Kwani hiyo game ilikuwa ya nani?
hata AliExpress hakuna.
Ilikuwa wase wa Karen.
Maybe Amazon.
Ni ya Karen.
Amazon it's possible.
Na kama tungekuja nayo kibahati mbaya. Wangesahau kwa bag.
Ah, walikuwa rada, walikuwa rada.
Ndio maana amelaminate. Ndio maana ziko laminated.
Oh, by the way, hizo kadi zimelaminatiwa msee.
Zimelaminatiwa.
Si unaona zile laminatiwa?
Ikiraruka ni hivyo. Si ati hazikukam kama zimelaminatiwa, because I saw online zinakuja kama normal cards.
Oh.
So I think the person ali make effort kuzilaminate.
That's rare.
Ndo, yeah, okay.
Unaweza laminate page 10. Why? Wacha iende.
Ah, but vile the game iko very kusongesha songesha kazi hivyo mbio ni rahisi iraruke.
Oh no. Oh, inaweza raruka, yeah.
Si kama hizo game zingine, so ni ngumu tu ilaminatiwe.
Yeah.
But basically I'd recommend missions to anyone whoever is interested.
Yeah.
Nilikuwanga nasikia sana sana watu wanasema missions, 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 so nikakuwa curious vile niko na time, if I get the opportunity niende and experience it myself, and I'd highly recommend it to anyone because apart from having fun and interacting with people, pia you feel fulfilled having to serve God and being able to minister to people. So naweza sema ilikuwa experience poa sana.
Hiyo speech ningeipata pale kwa trailer.
By the way.
Sita qualify audition.
Unaweza.
Aha.
Yeah.
Yeah.
June.
Mimi niseme yangu. My highlights. Missions unibamba sana. Hata sijui niseme. Nilishasema kwa hiyo ni trailer, the short video that we did.
Yeah.
So sunsets na sunrises zilikuwa kali sana.
Ay, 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 ay.
Like, yani zinanibamba. So you want to say something about them?
No.
Ama ulikuwa
Sema tu.
Tuna emphasize your point.
Yeah. Zilikuwa kali. Kwanza there was a day, I think it was Tuesday, the sun was like, the circle was defined and then it was red. So it was just like a red ball in the sky falling down.
Jobu, you didn't take photos of that? Ay.
Yeah.
Alikuwa ameenda kucheza futa.
So now what happens, eh?
Man.
Kuna hiyo link yenye mko nayo. Alafu kuna link nyingine. Hizo mtaziona pale kwenye Instagram if you follow us.
Bado ziko jikoni.
No, those are
Unajua ni
Ziko ready? Ah, sasa tu.
Kama hivi sasa wewe kazi yako tu ni kulike alafu repost, ureshare.
Si tunataka wallpaper.
Yeah, by the way, we can, so tunaweza actually kwa nafikiria hata maybe do those things kila mwaka tukiendaga.
Bana.
Hey man. And then maliza alafu nifikie.
Oh, sawa.
Wow.
Something I think it's really cool. Shout out to AGC or AGCYPs venye wame structure missions in a way that tuna reach out to communities in so many avenues, like to your animals through vet camp, medical camp, even though we're not able to do it, your health. We also do sports ministry, like tuna we compete against a local team. Evangelism, we go door to door, and then we also do crusade, and then we also interact with the local. Kuna hata Jesus film, like jioni they wanachezewa film in their local language. Like kama last year ilikuwa Kamurio, so ilikuwa Pokot. This year ilikuwa ya Kiswahili au ilikuwa Duruma?
Walikuwa Waswahili.
Ilikuwa Kiswahili, but napenda tu venye kuna so many avenues set that tukienda, because I feel like kitambo nilikuwa nafikiria evangelism, naona like it's so rigid, like you can only go and talk to people, but wametuwekea so many opportunities, which I think is really cool.
Mm-hmm.
Mimi nilifall under evangelism like a lot of the time. Okay, nilikuwa kwa medical camp and then unfortunately we're not able to have it, so nilikuwa evangelism most of the time. Kenye ilinibamba ni pia hiyo experience ya evangelism, because I think vile mi nilikuwa nimeionanga before ni kama hizi za mtu anakuja kwa mlango yako, sikuwa nime experience kuja kwa mlango yako, Jehovah, exactly.
Jehovah Witness.
Alafu anaanza tu anaongea, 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 but then sasa like day one when I went, I didn't talk in the first house, like somebody talked before me. Shout out to Kiriam, kwa vile like venye alikuwa like it was a conversation, like it wasn't mi ndio niko hapa kukushow, like mi ndio najua, so acha nikushow.
Mm-hmm.
Like it was a conversation, like we got to know everyone, like literally everyone in each home would introduce themselves, so we know everyone, like this is the dad, the mom, the children, ivo ivo, and then we'd introduce ourselves, alafu banter banter, then now we say what we're doing there, and then we introduce the gospel, which I thought was really cool.
Mm-hmm.
Alafu something interesting that enye ili happen ni tukifanya evangelism ni kuna houses zenye tulikuwa tunaenda. Sasa si let's say a man has like three wives, so then sasa we found the wives and not the husband, so the wives could not accept to kubali Yesu until the husband comes home and says yes.
Nilisikia story.
Aya. Walai.
So I was like, that's so
Nilisikia story hata
Mimi encounter hiyo.
cool. Okay, I think it's cool because I think it's how like wow, like how venye wako one, but then also of course sasa it was inhibiting our nini, but then also I think pia for them it can be cool, but pia wow, sasa now it's almost like they don't have their own volition kujichagulia.
Mm-hmm. Yeah. See. Mm.
But that was a very interesting culture shock for me. Like while tusikiza wametusikiza wako compelled, but then wako like hatuwezi, acha mzee akuje tutamwambia, akikuwa convinced basi atakubali na pia si tukubali, asipokuwa convinced basi oh, well, yeah.
Weiza.
Wale wengi.
Yeah, so that was a very interesting experience.
wow.
But then pia the place was so beautiful. Like hata tukifanya crusade, I felt like there's something about venye kulikuwa open land, sijui vile ku nini, but ilifeel ni kama praise heaven iko up, sijui vile ya kueleza, like it was really cool.
Yeah.
I loved it. Alafu challenge ya kuongea Kiswahili, hai, hapo evangelism, wa
Hey.
Mwinjilisti June.
Na kuomba na Kiswahili.
wa kwanza like tulikuwa tuna change, tulikuwa shift, so like if like we're a group
Nko.
Yeah.
of four, like if I speak in this house, someone will pray me in another house, like itakufikia, lazima ikufikie kuongea na lazima ikufikie kuomba.
Hey.
So yeah, it was a very interesting challenge, but we thank God.
So ni gani iliwahi kufikia?
Mm.
Zote, si nilifanya zote, ilibidi, yeah.
Oh, zote. Oh.
But it was fun, like sikujua naweza ongea Kiswahili hivyo.
So me now, alikuwa anambia, nishakwambia, si ndio?
Yeah.
So for me it's the other way around.
Yeah.
I'll have a harder time praying in English than praying in Swahili. Like kuomba, nikiomba naomba in Kiswahili. So now kuomba in English sasa ni venye, so nilikuwa nasikiza wasee wakiomba, alafu nasikia tu venye huyu msee anang'ang'ana, like you can actually tell mazee huyu msee is actually looking for words on the go, like
That was me.
sasa niko zile za nasema, this is easy nani?
Kuna jamaa alistruggle. Anaitwa nani huyu jamaa?
Kufanya nini?
Wiki.
Ngase.
VP.
Ngase.
Huyo. Alistruggle bana kuomba na Kiswahili. Ai, alikataa.
I can relate.
Yeah.
Hadi unaona karibu mtu anasema Mungu nimekusamehe.
I forgive.
I forgive you, Lord.
Pia kulala.
Nakusamehe baba.
Hey.
Nilikuwa nasema haki ya nani hapo ndo tunaelekea. Hapo. Hey.
Hey.
Ai.
The struggle was real.
Hiyo ni kali.
So mimi nimekuwa
Ah.
nakusamehe baba ili tunapoeneza injili yako ukapate kutukuka.
Hey.
Yeah.
You kama mi nilikuwa, so mi niko kwa hiyo media department.
And cancel you.
Media department.
All you can remember is shetani na kungolea wifi.
Lakini pia nani alijaribu sana? Anaitwa nani? Interpreter.
Nakuzimia wifi.
Felix. Felix alijaribu sana.
Oh
Felix ako sawa,
Alikuwa anainterpret Kiswahili
yeah.
Felix ako sawa.
vizuri sana.
Yeah.
Felix,
Huyo mzee tulikuwa naye
True.
your pastor.
kampo.
Eh.
Walai.
Oh.
Kwa naomba.
Felix tulikuwa naye kampo.
Mm.
Alikuwa bado Kiriam, Manu.
Tulikuwa na Felix Kampo, tulikuwa na Kiriam na Pastor Manu wa Kare.
Ah.
Oh yeah.
Ah. Mm.
Ni fiti sana kupata. Did we turn out like each other?
Manze.
No.
And
Oh, we are all serving God.
Mm.
then the nini inaenda like ikiongezeka, like last year tulikuwa tuna Kiriam peke yake. This year Felo amekaa pia na Pastor Manu tulikuwa naye last year.
Oh yeah.
Karen hawakukuwa
Sikumbuki
Hakukuwa, si ndio?
last year.
aqua.
So unaona wanaendelea kuongezeka. And then it's like a whole different vibe. Like msee mlikuwa naye shule and then hapa bado mmepatana.
Mm.
Tukiwa shule mimi nilikuwa na play drums, Kiriam anahubiri. So bado tumepatana, but sasa si play drums. Kuna watu wanoma huku nje.
Mm.
Hata siongeleagi hiyo story.
Mm.
Yeah. But sasa, okay, for me it was interesting. I don't know. For me the whole thing is just it's one of the events I look forward to. Literally, wakinipatia date ya Lamu leo, I'll block. I don't care who's getting married ama who's marrying who. Manze, I'm not available. Munisamee hizi siku 5.
You don't care who's getting married to do the gig or if your friend is getting married.
Yeah, to do the gig ama kaa ni best yangu.
Oh.
Manze sasa nitafanyaje? Wewe mbona unaona hizi hii wiki? See hizo like we have kuna kwaga na wiki ngapi?
Yeah, na unajua ni time ya mission.
You should have known.
Kwa mwaka kuna kwaga na 50
2 weeks.
52.
2 weeks. You're choosing this one week. Hata wewe pia unanitempt.
You can do better.
No, you are tempting me.
Wa hey.
Juu by the bado paka sasa inaniuma nilihata nini graduation ya my favorite cousin.
Mission.
Yeah, juu ilikuwa that Friday.
Mm.
Kasema mazee.
Yeah.
Congratulations.
Yeah.
Congratulations.
Yeah.
Patience.
Sa congratulations mazee. Niko pale tu na like TikTok zake na kucomment.
Mm.
Congratulations. So unaona, but for me it's a very interesting time. Kwanza the whole vibe of going to a new place. One, I love traveling. The second thing is you are traveling with your age mates. So kuna a lot of time to interact with people, and I love picking people's brains. Like nataka tu kusikia umsee kwa hiyo kichwa. Is there anything? Okay, siko ubaya, but pia okay, pia kupata perspective za wasee, like
Yeah.
kupata perspective different za wasee nini, hiyo inakuwaga interesting pia for me.
Mm.
And then pia kuna, so now kwa hiyo part ya filming kuna the sunrises, the sunsets, my goodness. Wow, Cambrio ilikuwa poa. Cambrio tulikuwa tunapata very beautiful sunrises because ya place kwenye tuko. Tulikuwa Baringo East, East Pokot, tulikuwa East Pokot.
Mm.
So now you see the sunrises in the east.
Yeah.
So tunapata very beautiful sunrises. So on this other side tulikuwa tunapata one of the best sunsets.
Yeah.
Yeah.
Zilikuwa poa.
Zilikuwa wow. So one particular one, nimetoka kufanya interview jioni. Hiyo mzee fulani, hiyo mzee Ngome ama nimetoka kufanya interview.
Mm.
I'm like, acha nikimbie study juu ni open, I'll get it better.
Mm.
Hey. Bana jua ni kaa tunashindana.
Oh yeah, it was so fast.
Alafu kuna clouds and then Kinango nilikuwa nasema Kinango is very emotional in terms of the clouds.
Yeah.
If you look at the clouds, if I show you photos ama the videos, unaona venye the clouds, like they just keep on moving.
Yeah.
Mm.
Doesn't happen anywhere, but particularly because of that period of time. Hiyo time ya hiyo September to December, Kuna kuwaga na rains, so the clouds are forming each and every time.
Mm-hmm.
So tell me why time ninakaribia kufika, like I can see I'm like 100 meters to the nini, study pale. Naona jua imeingia kwa mawingu. And that's it.
But the sunset zilikuwa zinashuka mbio.
Haraka, like in a matter of
Eh,
Hai, sasa zinashuka mbio hiyo siku nataka.
less than 5 minutes.
Kuna day tunacheza futa. Banadi nauliza Nathan. Kina Nathan, kulikuwa na Kevo na Rachel. Wamesimama hapo wao wanatushabikia. Sunset imekaa kama 1 hour. Hadi nauliza, na hii sunset ya leo mbona haiendi? Juu hata nacheza futa siwezi shughulika naye, anasema leo ni lini? Tuesday. How many days do we have? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Oh.
Hizo zote nitazipata. Hizo zingine sasa zikaanza kukimbia.
Shock on you.
Actually hiyo haikusonga sana. Hizo zingine zilikuwa zinasonga juu ya clouds. Inafika tu inapotea kwa clouds and that's it. But it was such a beautiful experience, I'd say. And then also kwenda what else? Also pia part ya ku minister, like you realize kitambo mimi nakumbuka mara nilikuwa nakuja church, but part ya kwenda nakumbuka hata Bible study ilikuwa nakaa na imagine Bible study. So tunaenda tunakaa hivi tunasoma Bible, alafu kila mtu anasema kitu ameelewa. Wow.
Hiyo mlikuwa mnafanyia wapi?
Sasa si hiyo ndo ilikuwa kwa akili yangu, I'm like, wow, hii ni noma.
Oh.
Easy. So if hizo announcements nasikia tu announcement pale, but na hepa until I don't know how I got into that. But missions nakumbuka sijui ilikuwaje kama wakaenda. So kama comes back and it's like, wow, I promise you, you don't want to miss the next one. Because like Kamau kaambia, nijua ametoka tu juzi, wacha hii wiki iishe, hata it will fizzle out. But mzee ameendelea kuinsist, akainsist. Hey, manze, I'm like, okay, nikiangalia photos manze naona it looks like a really interesting place. Like it's an interesting space I'd want to be in. Kasema, oh, so now tukaenda, and that's how the numbers kept growing. So more and more people tumekuwa tukiconvinceana. Nakumbuka before tuende missions kwa naambia wase ingekuwa wase wanapewa commission kuconvince watu waende missions. Ai! Ningekuwa like nini top scorer huko juu nilikuwa manze nilikuwa nikipata unaenda missions. Auendi missions? You are wasting your youth. You are wasting your youth.
Yeah.
Convince wase mpaka wakosesa. Wow, really good thing. But it is a really good thing. Ukienda ukiangalia, if you watch, if you look at the photos, if you get to hear people's experiences, if you watch the videos, it's a really good, good thing to do, especially in your youth.
Is there any specific scenario ama experience yenye ilikubamba the most, yenye ili stand out the most?
Me, okay, lately nimekuwa sort of like an early riser-ish, mediocre early riser. So I try to wake up early most of the times. So hiyo kurauka asubuhi for me wasn't like a hard thing, but kurauka nilikuwa naamka nipate hizo sunsets, sunrises and sunsets. But also for me, like last time I was so much immersed in the whole missions thing. Like nilikuwa so much immersed in the documentary, so much immersed. It was such a beautiful experience. Alafu of course, mtu like all you have to do ni chekesha tu watu, unapata snacks. But okay, kuchekesha watu inakaa rahisi, but manze kuna jokes zi bounce. Na ikibounce lazima ukuwe na counter. So now like una jokes si rahisi pia hivyo vile inakaa. It's not easy.
Yeah.
Yeah. But kuna kitu kaa hiyo. And then also the aspect of kama nakumbuka there's a particular day tulikuwa tumechelewa, tumetoka kufanya interview, so tunakimbia tuwapate kwa vet camp. Kapatana na one of wase wenye wamebaki, amekaa mahali, ameenda kaka kando out of the kwa hema, amekaa huko karibu na kichaka, ameketi na Bible asubuhi anasoma. Wow.
Beryl pia jioni nakuja kwa room kurelax, akupigia mpoa. Napata Beryl amefungua kitabu ya discipleship na Bible. Niko, uko serious wewe?
Unasema
Uko so serious?
so hadi unaogopa kupigia mpono na hai.
Siwezi ogopa.
Uko serious?
But hadi alitu engage tukapata tumefanya like Bible study communally, but ilinibamba sana.
Yeah, so ilikuwa by the way, it's such a good, good time to talk to God. You like you're literally in the wilderness.
Yeah.
Yeah.
Na Ray?
Ni Beryl atuambie apart from
Hearing my man's voice in the morning. Hey.
Mimi nilijaribu kuamka asubuhi kuwatch the sunrise and also have my quiet time, but
So sunrise hazikuwa,
ilinitesa. Like me, I'm not an early riser.
but sunrise hazikuwa as good because the place sunrise inatokea
Kuna trees.
Kuna mamiti.
ni sort of like nikaa tuko kwa mlima, so ni miti.
Okay. Okay. Yeah.
Ndio maana nilikuwa inabidi nimepanda kwa basi. Siku ya kwanza nashindwa, hii place haina sunrise juu na not already ndio hii.
Okay.
So I'm trying to relocate. Na sunset si ndio hii. So sunrise ni huku. But sioni until nikaona lazima nikuwe juu ndio ipate.
Yeah.
But the sunsets now zilikuwa fiti sana.
Yeah, but like I think my highlight was I had a lot of quiet time than the previous mission I went, which was, I really needed that. I didn't know I really needed that until I had it. So my highlight was, okay, apart from having your quiet time, ilikuwa tu considering sasa the previous, now I was comparing to Kamurio because Kamurio was my first missions and I was so excited and all that, but the distance ilikuwa inanilemea. But hii sasa hii mission ingine, the one time I walked for like a very long distance, nilikuwa among top 10. Oh, nikajiambia Mungu nikusifuje. Watu wengine wakiletwa na gari, nikasema ai, nyi hamwezi tembea mbona? But like for me that was very encouraging considering that I don't keep fit. So kutembea na pace ya kina Victor na Manu Mrembo, kina Hezi, they were so fast. Hadi niko tu hapo napumua tu.
One step is equals to 1.5.
Nikaambia Manu sleepy nisukume tu, sasa ananisukuma na nyuma.
Nani alikimbia almost all the way kuki.
Alikuwa na complain by the way.
From wapi? Hiyo ni from wapi?
Day one construction.
Oh.
Yeah.
Victor akikanyaga step moja, 1.5.
Ulikuwa na wao? So nilikuwa nyuma yenu. But I think that was my highlight, at least being among the first people to get to where we were eating after kutembea hiyo distance yote. I think nilirealize, okay, I can do it, but I suffered. Nilichomeka thighs, nilipata blisters, nikasema tu, hey, sitembei tena.
Yeah.
But another thing was the evangelism. I like sikujua like kuongea Kiswahili hivyo fluently is a task. But I didn't get the opportunity, but I could see other people struggle because side yenye tulienda haikuwa na a lot of homesteads na tulikuwa wengi. So the people who got the chance, nilikuwa naona wana struggle kuongea and also pray in Kiswahili. So nikasema tu, ingenifikia mi hata ingebaki niongee tu Kikale sasa. But seeing, so there's a woman, we went to her home and akaanza tu kusema mi nampenda Bwana Yesu, nampenda na maisha yangu yote. And she received Christ the year before. Nikasema tu the way she's speaking, she was speaking from a point of she has genuinely encountered Christ. And then her neighbor is a Muslim. Asa yeye ndo alikuwa ametujamia. Hadi she said some things, and the lady we were with did not want to translate it to us. I don't, so in my head I was just thinking maybe she has said something bad or maybe to provoke in some certain type of way. But my prayer was that isikuwe ni something like isikuwe anatuongelesha vibaya, you get, like maybe tu ikuwe anasema mambo yake kuhusu like oh, nani ama, like story to other things, but not to say bad things over us. So yeah, my highlight was the evangelism, because to see people, hata kama like the numbers were really few who came for the crusade that I went, hiyo yenye ilifanywa lunchtime, I really like it was a really good opportunity for them to just also dance for the Lord and hear, like sing to Christ. And so nilikuwa tu na enjoy kuwaona, and also like other people, the ones we went with, people enjoying worship and just praising God and praying to God. Like it was a really emotional moment.
So nina feel vibaya sikuwa ninaenda hizo crusade za jioni. Sasa nilikuwa napiga hesabu nitaenda kuoga ama nitaenda crusade. Alafu nirudi ni usiku, wakate tuchote maji hapo, niende mtoni mimi usiku.
Hey.
Yeah, so and then to okay, I think my lowlight tu ilikuwa tu ku ama tusemi lowlight.
Unasema.
Ah, sema, sema.
Oh, my lowlight ilikuwa tu hiyo kwenda kuoga walai.
That was one of my highlights.
Wallahi, that was one of my highlights, bana. That was one of my highlights.
Okay,
Sasa tunataka
Wewe ulikuwa kwa
like
I feel you.
ingekuwa na feel ingekuwa like place straight, like ningeenjoy kuenda.
So mlima ndio ilikuwa issue, challenge.
Mi sipendi kupanda mlima.
Unarudi vumbi.
Oh.
No, but
Kwenda ni somehow easy.
Mbona usweat ukitoka kuoga?
Juu tulikuwa tunaenda na light, kurudi narudi miguu iko na vumbi wai.
Ushapigwa na jua.
hai, kwani nyinyi mlikuwa mnafanyaje juu?
Kwa nini mlikuwa mnatembea aje?
Mimi sikumbuki nikirudi na vumbi na sikumbuki nikisweat.
Ah, unajua shida ni tulikuwa tunarudi na giza. Sasa hata huwezi jua uko na mvumbi kwa mguu.
But nilikuwa namulika. No, but mguu iko na maji, hawezi ukipata vumbi uta feel ka umeshika vumbi.
I went once.
But hiyo by the way, hiyo kuoga hapo Mtarani jioni ilikuwa ina nice. So Mtarani ni it's like a Msarani.
Ni Msara.
Sara nini?
Hiyo kwenye tulikuwa
Msara hiyo bwawa hiyo.
Damu.
Damn.
Dam.
Hiyo damu inaitwa Msara.
Si, hiyo
mara kwanza nilikuwa na
Like,
ilikuwa Oasis.
sidhani.
Ni kitu man.
Oh, I see. It's interesting.
Oh, man made.
Inachimbwa.
Mm.
Oh.
Ndio maana ni mingi, ziko kadhaa.
Oh.
So ni wase wa hiyo hood.
Mm.
So unachota maji, unaenda unaogea kando.
Yeah.
Hiyo ilikuwa highlight yangu.
Unajiweka
Sikuamini ati day fulani walituambia ati hatuwezi oga hapo, tuchote maji. I was like, ai.
Mi nilikuwa ready kuingia kuswim. Naambiwa ati hata usichote na bucket.
Au unaambiwa
Niko please. But ni vile tu sasa nilikuwa naoga mbele ya my
But unajua hiyo ndo maji wanakunywa by the way.
But
man, otherwise angenileteanga maji.
Oh.
Mm. Yeah, hata sisi like Wiki's wife, what's Mwende, alikuwa
ulikuwa na
Mwende.
analetewa maji like na her husband, alafu anaenda kuoga every day without
Oh.
Every day.
fail.
Haya, Chris, jiulize utawezana?
Ah, mimi nitawezana. Hiyo hizi nishtua. Hiyo hizi nishtua.
Yeah.
Oh.
Usitishwe.
We do it for the love.
Usitishwe sisi.
Cheki, cheki, cheki.
Usitishwe.
We kuja.
Mi napanda tu pale na shati, hiyo shati yenye nimetumia kaa towel, napanda tu nikifanya hivi. Vijana wamebeba matengita hapo. Mi nazungusha tu hivi.
Yeah.
Leta sabuni nikushikie ndo ubebe mtungi vizuri. Hey.
But also the like of kama constant Diani was a very huge highlight for me. But nilienjoy hiyo kurushwa rushwa na driver.
Driver.
Like sisi wenye tulikuwa tumekaa nyuma kwa basi, like nilienjoy tu how the driver was anaenda tu mbio na turusha rusha sisi watu
Oh, kwa basi. Oh.
Some of us were scared for our lives.
wako nyuma.
Unajaribu kulala tu, wewe uko umeshtuka.
Nilishtuka hadi nikachoka.
Unalala tu unaona it's a murram road but you're going at very high speeds.
Hadi nikaamua tu kulala.
Yani
Ah, mi.
Oh, by the way, ukiwa huko nyuma.
si watu walikuwa hapo mbele walikuwa wanasema walikuwa traumatized.
Kwanza mi nilikuwa so anxious hadi nikasema nikiendelea kukaa hapa bana pressure itapanda. Nilale. Nikaamua tu kulala.
So it makes sense juu so unajua ile kitu ni kwa akili yako ni unataka kuimagine, na hii gari imeswerve hivi. But ilienda pale mbele nikakaa hapo for like 5 minutes nikaona this guy makes very logical decision. Hata there's no need for you to get scared. The decisions that I make na make sense.
Yeah.
Ni venye tu basi lazima ingeswa hivi plus
Mi nilikuwa tu na
Yeah.
barabara.
complain for the plot, but nilikuwa na enjoy hiyo kurushwa rushwa.
Yeah. Actually alikuwa anasema kama angeenda polepole sasa watu wangeifeel sana. Ndio maana alikuwa na speed. Like ndio watu wasifeel like unajua gari kena.
Oh. Stacy, wewe ulirushwa rushwa?
Ah, yeye alikuwa anarusha alikuwa anaangukia kifua.
Acha nikushikie kama safety belt.
But yeah.
Yeye alikuwa na cushion.
Wow.
Don't worry, I got you, I got
Yeah.
Na niulize ama Ray peana recap yako alafu asiwe hujapeana recap.
you. Sema, sema. Oh, recap yangu.
Eh.
Sasa story time. Sasa kuna hii ni day one, ni day one. Tumetoka construction, tumefanya nini, tumefanya nini, tumemaliza kila kitu. Jioni majamaa tunaamua. Guys, kila ndo shatoka mtoni, kila ndo shatoka msarani.
Tulienda kucheza game.
Oh, tulikuwa tunatoka game. Tulitoka game usiku.
Tumetoka mjengo tukaenda game.
Sasa mi hata kwa game pale, mi nilikuwa manager, mi ndo nilikuwa coach. Mi ndo naambia, we Jobu, toka ground, toka ground. Nili substitute tu msee.
So hata makosa ilikuwa yangu.
Lakini ilikuwa recommendation. Like alikuwa defense, so nikamwambia cheki.
Unaweza kuwa striker lakini strikers wamejaa.
Mm. Kai.
Kuja hapa.
Wow.
Aya, sasa tukatoka hapo.
It's a try.
Na at least you tried.
Mm.
Tukatoka hapo kama tunaenda kuoga. Sasa time sisi tunaenda kuoga, kila mtu asharudi.
Takriban saa 1 na kitu.
Saa 1 na kitu hapo ni 7:20 hapo, giza ishaingia. Majamaa twendeni. Sisi wote kila mtu na bucket. Hata oh, hatukuwa na bucket, zilikuwa zishaenda zote.
Mm.
So tunateremka tukapatana na mademo anarudi.
So hata kitu hujawaambia ni hiyo wanasema tunaenda unajua saa nyingine unauliza tumetoka mtoni eh. Akili yangu mtoni ni gani? Ile ya Cambrio. Ni ile it was a river that dried, so kuna small small pockets of water. Like that is perfect.
But ilikuwa ina flow.
Kuna place, yeah.
Maji ina flow but ni kidogo sana.
Mm.
So hata mimi siulizi bucket or anything. So I'm like, unaibeba bucket kwenda mtoni?
Yeah.
Who are you? Hii ni mission yako ya kwanza? No wonder. No wonder.
Beba tu, beba tu.
Beba tu though.
This is a newcomer.
Beba tu.
Sasa
Aka nikafresha. Aka nikawache.
sasa sisi tumeshuka, tunapatana na mademo anapanda, tukasema mambo iko sawa.
Hey. The right track.
Mmesema chini kuna buckets. Ah, sawa. Sisi tukateremka. One wrong turn.
Hey.
Mlipotea.
La.
One wrong turn. Msee tulikuwa karibu kutoka kwa barabara.
Yeah.
Tumeenda like 2 kilometers.
Mm.
Msee.
Sasa paka kwa akili yangu naanza kujiuliza, juu tumekutana kina, I think kina Stacy tulipatana na nyinyi mkirudi.
Eh.
Najiuliza, wait, kina Stacy walikuja huku hivi vyote kuoga? Hai. That's so much commitment.
Alafu sasa karibu ni tunaona kuna wase wengine wako mbele yetu. Hao wasee wako na torch. So hata wanatuoshia torch ndo tuspote.
Hey.
Mko mmeacha simu?
Eh?
Mko mmeacha simu?
Ah, tuko na torch.
Oh.
Tuko na torch yetu. So wale wako mbali, wako some distance ahead, ndo tuwaone.
Oh, like waone. Oh. Mm.
Kumbe pia wao wamepotea. Na sisi tunawafuata. Na sisi tunawafuata.
Hey.
Tukaenda, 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 tukaenda. Mazee tulifika mahali tukajiuliza, wasee tumepotea. Alafu sasa Jobo anatuambia, sasa tumeenda. Sasa mnasikia hapo penye kuna cricket. Maji lazima iko hapa hivi.
It's around here. True, ilikuwa ni hapo. But sasa issue ni nini?
Lakini nikaa tumepita.
Tunaona tochi mbele. Sasa tunasema kuna mtu aliuliza akaambiwa na Rioba, oh unaenda mtoni ni like a distance ya 20 minutes.
So bado hatujafika.
So kwa 20 minutes, kutembea 20 minutes.
Mnaenda mkiangalia time, bana 20 minutes ishaisha, hatujafika.
Hai 20 minutes.
Mm.
20 minutes. Twende tu. Hey, my guy.
Tukaenda mpaka tukapatana na local fulani akatuambia, mahali mko mnaenda. Ngana kama mmeingia shule. Masoja hiyo shule wangewatoa
Mm.
na viboko.
Jamaa hata kwanza alikuwa amekata.
Mm.
Alikuwa amekata, akatuuliza mnaenda wapi? Tukamwambia sisi tunatafuta maji. Oh, nyinyi wageni hapa eh. Sasa mswara mshaupita.
Turudi. Nikasema huyu jamaa ni mlevi.
Hey.
Huyu jamaa anataka tumesquad paka kwake. Huyu jamaa ni mlevi. So hadi niko hapo namsikiza tu venye anaongea, but naona umse kama ni mlevi angekuwa na miss a few things. But kila kitu anasema ina check out. So tukarudi paka ile base yenye nilikuwa nasema juu tulishuka tukafika place yenye ni flat. So hiyo place yenye ni flat ni kaa kumelimwa. Unajua ni giza.
Sasa unaona tukiwa camp, kuna lights fulani ukiangalia huko chini ulikuwa na lights zimepangwa hivi line. Ni kama street lights zimepangwa, tulikuwa almost kufika hapo.
Tunaziona zile pale.
Na mlienda mbali.
Bana.
Tulienda.
Sasa tukarudi, ndo mzee akatupeleka mpaka hiyo base.
Eh.
Akatuambia ndo hapa. Lakini alafu sasa akatupea hizo sheria za usingishe bucket hapa. Lakini sasa tuko mtu 14, hakuna watu hapa, hakuna bucket, tuko na bucket moja.
Ya huyo fresha.
Yule fresher sasa.
So imagine kama tungekuwa na huyo fresha.
Eh.
Sasa ama tungefika hapo sisi peke yetu, walai tungeingia ndani wote.
Tuingia ndani.
Hiyo maji haikuwa deep.
Tungeingia ndani juu.
Unajua hiyo maji ndo hawa locals wanakunywa.
Alafu issue ni
Mm.
Kuna mwenye alichota tu hivi na akakunywa hivyo hapo hapo.
Wanakunywa hiyo maji.
si tungeingia.
Mazi, sasa hatujui. Si
Mm.
Si hatujui.
hatujui.
Mm.
Sasa tulikuwa mtu 14. Tulikuwa tumepotea watu 14.
Tulikuwa na kina Victor, kina tulikuwa rende.
Hiyo bucket hiyo. Hiyo bucket.
Mm.
So hata alikuwa anacheka juu, imagine sasa tuko na Victor Munyasia, Manu.
Mavo hakukua, Mavo alikuwa mwoga hiyo siku.
Oh, okay, we are sorry.
Si tukiteremka yeye alikuwa amepita.
Eh.
We are sorry.
Eh.
Pole.
Sa hadi tumeambiwa kina Nathan wako huko mbele. Mtapatana nao watawapea buckets. But I'm like, I don't need those buckets. Hizi marango kwa mtoni tu unaoga tu hivyo kama umesonga.
Mm.
Bucket ni ya nini? Wachana nayo mambo. Red flag ni hatukupatana nao wase. But tunasema labda wako mbele
Hatukupatana nao.
Mm.
tutapatana na wao.
Sasa unataka kuniambia mlingoja bucket line?
Ai. Line tulikuwa tunaoga watu watatu watatu.
Watu watatu.
Oh, okay. Makes sense.
Makes sense. But hata si tulikuwa
Makes sense. Kama ungesema one
Hadi si tulikuwa
tunafanya hivyo
by one.
wawili
Tulikuwa
wawili wawili.
wawili.
tunaoga watu watatu watatu.
Hata si
Usiwashe torch. Mbona unawasha?
I
Mbona unawasha torch? Zima torch.
Mulika.
Si tulikuwa hadi tunaambiana hujajimwagia maji.
Mulika mchanga, unanimulika.
Hata si asubuhi, early in the morning, daylight.
What?
Yeah.
Ah?
We, zima torch. Mbona unanimulika?
Mulika mchanga.
We.
Ilikuwa noma. So mi hata kitu ilikuwa inanichekesha ni kuna wasee hapa 3 guys 6 foot. Hawa watu watatu hii wanaoga akijaza hiyo ndoo wakichota hivi mkono zimeisha.
Hawako wanagongana vichwa.
Lakini kulikuwa na mtungi kando. So mlikuwa mnachota maji, alafu bado mnachota na mtungi. So mkioga mnajaza, mkioga mnajaza hivyo.
Oh.
Mpaka wasee wakaisha.
Hiyo but hiyo barabara ilikuwa tricky juu nyi mnashuka mkienda mtarani mnashuka keeping right. Barabara zote unapata ni njia panda keep right. Time ya kurudi barabara zote unapata keep left.
Left.
Sasa tulishuka tukapiga tu left.
Tulipiga left hand moja.
Hata si day one tulipotea.
Kuna hadi kwa left.
Unakumbuka?
What?
Lakini sasa the following day ndo unagundua, ukienda mchana unagundua kumbe unaenda tu, alafu unapatana na gale fulani. Hiyo ni yenye huwa inafomiwa na soil erosion.
Mkia korongo.
Unaivuta tu hadi mwisho. Unaenda kwa umejipata mahali maji inasimamia. Unafika unaoga.
Juu ukisikia tena kwenye ukikaribia mtaro unasikia crickets zinaongezeka, unaweza ona hata frogs.
Mi nilikuwa nachukia hiyo journey yote.
There's more life around that place.
Hiyo safari ilikuwa mrefu bana. Ilikuwa around
We only made it once.
Mi si relate, mi ilikuwa inanibamba.
900 meters. Almost a kilometer.
Hata mi for me.
Mimi ilikuwa inanibamba.
Ilikuwa inanibamba the one day I went.
Nilikuwa nabambika lakini bado ni mbali.
So mi hata
Ulienda once.
Sasa
kuoga hiyo kutembea for me I hit kama
Nilikuwa kwanga naoga asubuhi na maji ya connection.
shida ni sisi day one tulienda late. Tuliteremka na light. Tukaoga, kurudi, tukarudi na giza na tujui njia na tuna simu.
Rudi na giza.
So local mwenye alikuwa hapo ndo akatupeleka. Yeye akatupeleka hadi kwao, adrop maji yake ndo aturudishe hivi. Na alikuwa anaenda mbio. Sasa mi niko na blisters ya day one. I can't walk vizuri. Narudi tu na dust imejaa kwa miguu. Nashangaa tu si ningebaki tu sasa.
Like, sasa hapo hivyo ulikuwa unaoga tu for the feeling like nimeoga mazee.
Ya kujiconvince.
At least nimeoga.
Acha niende ni sweat ya ingine.
Acha sasa tuende tuharibu tena.
but hiyo kuoga for me ilikuwa very important juu nakumbuka kwa na sweat tunasikia nikaa ngozi inanatanata and then it's very hot, so ilikuwa inasaidia tu kucool tu.
Unaanza kuwa sticky bana.
Unaoga unapanda paka bila shati paka huko juu. Juu ni usiku. Kufika huko sasa na saa tuanza.
Hata sisi tungetembea bila shati.
Beautiful scenes.
Yeah, double standards.
Kwanza hiyo usiku unajua ukirudi kuna kabreeze.
Kuna kwa upepo.
Kuna kabisa fulani anakuslap. Hasa mi kutembea
Must be nice.
Must be nice.
for me si kazi ya such. Like I don't feel kana natembea ni kazi. So tunaenda tu.
Kwanza kama mko naenda alafu mnapiga tu story mkirudi, so ni rahisi.
I'll feel your distance.
Kwa poa sana.
But ilikuwa fun mazee, hata kama tulipotea mazee. Ilikuwa fun, ilikuwa story. Sasa kama tungepotea singekuwa tunapea story.
Ama ni nyinyi ndio nilisikia mlipotea mkatokea karibu na mosque. Ama ni kina nani? Kuna wenye walipotea.
Oh, hiyo ni kurudi.
Sasa
Kurudi tena mlipotea.
Kurudi sasa, hiyo ni day nyingine. Kurudi unajua, si wewe unajua tu kurudi tuna keep left. So una keep left sana, unatokea huko nyuma. Unaanza kutokea hivi Sasa
Oh, utoke nyuma alafu anza kukuja tena.
kwa kina huyo
unapata na barabara.
Oh.
msichana ni hapo kwa mosque sasa, like juu kidogo alitupeleka drop maji ndo atufikishe sasa.
Oh, ndio waliwapeleka hapo home.
But it was fair enough, juu maji ni nzito anyway.
No.
I need to prioritize myself. Guys, nitawasort baadaye. Achani kwanza nifikisheni.
Mam, niko na wageni but wamepotea, hata niwapeleke.
Awabaki sasa hapo.
Yeah. Ulikuwa unauliza swali?
Lakini ilikuwa fun.
Oh, ilikuwa nauliza sasa, is there any lesson that you took or learned personally from the mission experience?
Unaanza kwa deep. Unaona sasa sisi kwa tu tuko kufanya. Lesson
Or something you learned about yourself during the missions?
Okay, mimi endurance nilikuwa najua we were working towards it. I mean, we've been working out for almost 2 months. In readiness for the missions. Sitaki kwenda kuhema.
Summer body.
Acha niteme. Mmesema
Kwanza ilipata time ya Diani.
bana. Mmesema kuna chances tunaweza enda kwa beach.
Samabodi, tulikuwa tunacheza samabodi.
So hiyo summer body haikuwa coincidence, it was orchestrated. It was well orchestrated.
Tumepanga.
All thanks to the chairman Alex Kibe.
Yeah.
Bana Kibe manzi, hata in solidarity na wewe, hata siku post nini hiyo picha. Nilisema wacha ikae. Standing with Paps. Juu pale manze tumework. Yo, nikisimama hivi nasema I look like a Greek goddess. Hey!
Good.
Cancel!
Wewe ndio una cancel.
Wewe ndio editor.
Wewe ndio una cancel. Ah, take two.
Eka hiyo.
Take two.
Eka hiyo.
No, take two, I look like a Greek.
Hiyo ndio inafaa kuwa kwa trailer before ikianza.
Hiyo ndio inafika kwa trailer.
Ai, jamani. I look like a Greek god.
Goddess.
My good
Greek.
Zeus.
Greek.
Umeacha kutembea na kifua inakaa meza.
Bana. Acha erimeza.
Hey.
Erimeza. Kuna some time back ilikuwa nikishikilia hivi, unaona hata leo nimevaa jacket.
Inaingia ndani.
Nikitoa it's a lot of distraction kwa kamera.
Hey.
So kitambo usikii Chris ilikuwa hata na avoid kubeba watoto walale. Mtu ikawa Matthew ilikuwa sisi na avoid kumbeba juu akilala amke madhake anaweza shangaa, kwani mtoto wako amelalia wapi juu ribs zingekuwa zimechora hivi. Mtoto wake anaamka nikaa alikuwa amelalia Falcons, unaona like yo ingekuwa so
Kifua kikuu.
Hey, hiyo ni funny.
unfair mazee, mtoto anaamka na mistari hapa, mtoto ako na chubby cheeks zimechora ribs hapa kwa uso.
Wow.
So unfair. But now nashukuru Mungu manzee.
Oh, nilikuwa nasema apart from endurance. Okay, endurance haikuwa lesson kwangu. What did I learn from Kinango? Like life inaweza kuwa as simple as just kuvaa zinaitwa aje hizi viatu? Akala. As simple as kuvaa akala na trouser yangu baggy na t-shirt tu imechapa, lakini niko na 1000 acres. Niko na 100 goats, 100 cows. Hey bro. Okay, sijui kama walikuwa wanafikia hizo numbers, but ideally. So as much as people in the city, hata kuna msee nilikuwa na correct, alikuwa anasema anaona ni kama yeye kukuwa anaishi like kukua, you're not doing, haupeleki ng'ombe malishoni, haufanyi nini, ni kama uko privileged, sort of privilege. Mi nikamcorrect nikamwambia it's not a privilege, it's not a privilege, it's just different.
Yeah.
Juu hao wasee wako poa venye wako. Wako poa with their ways of life, wako poa with their waking up early, tunaenda kulisha ng'ombe, tunaenda kufanya nini, hizo vitu zote, tunaenda kuchota maji huko chini, wako sawa, like wako poa. The fact that unafungua maji kwa tap kwa nyumba, it's not a it's convenient for you, but si privilege. Juu as much kama ni privilege ni sort of an advantage, lakini the end of the day the whole point is water.
Yeah.
Unapata?
Yeah.
Yeah.
Hii maji iko whether or not nafungua hapa ama naendea kule chini, maji iko. Unaona? So nikarealize mazee, life can be as simple as that. Life inaweza kuwa tu just naamka, nafungua ng'ombe zangu, nazipeleka malishoni, jioni nazirudisha. Life inaweza kuwa as simple as kuishi tu kwa nyumba yangu ya matope hapo. Life inaweza kuwa as simple as siendi kununua mchanga, naenda tu kuchota kwa mto, hii sand ya kujenga, nakuja na mwaga hapa mpaka nitosheke. Unaona? Also life inaweza kuwa as simple as sinunui kokoto, nachukua kokoto ya, nachukua mawe huko, nakuja nazipiga piga hapa hivi natengeneza kokoto.
Yeah.
Unaona? So hiyo ili stand out for me sana. Like life inaweza kuwa tu as simple as it can be. Na hizi vitu zote zenye tuko nazo si privileges, they're just different. They're just our ways of life. Ama ni circumstance, like ni mali tuko sasa. Unaona? Juu unajua kuna msee alisema, nataka kuwa serious sasa. Kuna msee alisema like, oh, ni Trevor Noah. Like the cost of ukidestroy society ama ukidestroy community, you buy it back. Unaibuy back. Like in kwa communities za wase wenye wanaishi rural, mna watu wengi wamezaliwa, watu wana group pamoja. Mimi sina time, sitashinda nikifikiria story ya kuhire maid akuja nichungia watoto. Auntie yangu, sister yangu anaishi hapo, tapeleka tu watoto wangu hapo na niende shughuli zingine. Lakini kama unaishi tao, you'll have to buy that community. You need to hire a maid akuje ishi kwako, akulelee. Sasa So umeelewa hiyo point sasa?
Hiyo ni deep.
Mm. Yeah, it is.
So unaona, so like life can be as simple as just what we experienced in Kinango. It was a nice experience, mazi.
Yeah.
We, msupa. September.
Na wewe Jobu?
Sasa
Ama wewe ulitoka bure, wewe ulienda tu kuji.
Ajabu inafaa kufeel home, manze.
ai, so mi mazee nilikuwa na yangu ilikuwa hiyo feeling tu ya home.
Mm.
Actually nilikuwa na wish like ningeza, sijui ningeza vaa tu nguo imeandikwa hapa mi ni wa huku.
Mm.
Nakumbuka I remember ilikuwa sort of like imebidi nikuwe kama intermediary ya wasee na wasee wengine juu nikisoma Dr. Agri, tumesoma huko ni coast, so tunasoma na these all communities. As much as ni zote ni coastarian, so sisikii kila kitu, but I can tell the conversation. Naweza sikia some words zingine siwezi sikia, na najua nao wase, so I know some words pia hapa juu ya kuishi nao wase. So ilikuwa inanibamba sana. I felt home literally. So mimi nilikuwa home mbaya sana. Ni venye siwezi ongea but nasikia kiasi.
Yeah.
So ile unaongea nao, getting to understand nini.
Unasikianga lakini huwezi ongea.
Nasikianga lakini siwezi ongea until so
Aliko Jesu.
Mm.
it was nice. It was for me it was a
Kana mkazi.
Yeah. Namuka.
Na hiyo aliko Jesu inamaanisha nini by the way?
Bwana asifiwe.
Oh.
Mm.
Well, Mimi, I learned about gratitude na how my problems are so small compared to other people. Umaika unajiuliza, uko hapo una blame God, unajiuliza mbona hizi mashida zinakufanyikia, but then you come and meet other people, their problems may be worse for them, but then they are so okay with it, hadi inakufanya uone tu mashida zako ni ndogo.
Unasema tu, Yeah. Yeah.
Tena kulikuwa na this family tu, vile tulikuwa tunaenda evangelism, this family where they were like, I don't know, a family of 12. So like everybody in that family walikuwa non-believers except mmoja, and her faith was so strong kabisa, and then she had so many dreams. Ilikuwa inani inspire tu kabisa, because Mungu anasemanga even
Mustard seed.
the small mustard seed can grow into the biggest tree.
Mm. Mm.
But yeah, so it was so inspiring vile she had so much faith, man. She was always praying for her family. Most of her dreams ilikuwa tu kuchunga familia yake na familia yake i get to know God. So yeah, so gratitude na and that.
Mm. Mm.
What was your question?
Sasa nilikuwa or what from the experience ya kukua missions Kinango, is there anything that you learned about yourself or anything that you learned ukiwa huko?
Juu I think something that I learned was I really need to be Christ-like in terms of even after having an argument with someone, I ought to become like Christ. Yeah, na hii yote ilitokea tu from the whole issue ya kulala and all that. Then we had some quarrels. And then those like during the whole missions kulikuwa tuna tension, you know. And for me, I felt like it started like missions ilianza at a very bad place, because now you gain, this is the first time you're meeting someone, and then that is what you guys present to each other. So I didn't get the opportunity to know her, to know if she, to know her journey with Christ or, you know, such things. And so I feel to your place here, even in the places where you fall short, like a constant reminder should be the goal is to be like Christ. So I think for me that was like something I learned. Something that I learned about myself is ninabeba vitu kwa roho.
Mm.
Yeah. Until nikulipishie ndo nitosheke sasa. You get.
Yeah.
Alafu sasa kumake it worse, akaingia Kwa basi akasema, "Hebu muimbe, chezeni hiyo wimbo ya All My Enemies Are Safari."
So,
Na hiyo ndo siku nilikuwa mgonjwa.
Hi.
So but
Wow.
That's very unchristian of you.
Mm.
so
Yeah.
Atatuambia ni nani off camera and then
I have a hunch.
yeah.
You have a hunch.
Yeah.
Mm.
Beryl utaniambia. We know how to
Yeah, so but hata
play our cards.
sasa from hiyo point yenye that's so unchristian like of them, I ought not to compete with them in that part, and sasa mimi ni stick to being like Christ. So that's a very difficult task to do.
Yeah. It is. Juu hata wenyewe hata hawajajuana.
very, very.
Nile for instance, kama I think last, nakumbuka ya, kama last missions, I think kuna jokes na the very first time tumeingia kwa basi, Arsenal wanacheza game. Tell me why, okay, not tell me why. Kama kawaida, Arsenal ni kama wanajaribu kushinda but wakashindwa.
What?
What do I do as someone who monetizes their jokes?
Mm.
Capitalize on that. My clients need to be happy. Sasa si mimi na Cole pale tumewaanguka nao vibaya sana. Yote time ndo watu wa Ngata wameingia. So unaona kidogo karibu mimi na kina Omarion to get off na on the wrong foot. But again later on akarealize, baadhi ya wasee huko tu hivyo, hana like beyond your joke, mi sina hiyo nini tena.
Yeah. Yeah.
Unless sasa wewe sasa uamue unataka ikuwe hivyo. But mi unakumbuka hapo hivi.
Oh.
Hapo hadi I think waliambia pasi or something. Ile sasa juu tumelala Lakeview, hiyo time tumelala hapo tukikula nini nini, walisema oh wase wa Kericho sijui nini.
Yeah.
You know, like yo, it's just a team. No one hiyo team anakujua.
Yeah.
And now your team is losing genuinely. So seti ni hata ati ninawaonea, unaona sasa. Mimi nimesema tu kweli, nimesema tu kweli, Sasa
Ni fact. It's not me, it's your team.
Juu tulidiscover na Kolo like a lot of us tunakuwa passive aggressive kwa sababu ya character yenye tumebuild kama community.
Yeah.
But sasa uzuri ni tunaelewana venye tuko. Like unapatanga siwezi kuja nikwambie naomba mnisongee. Nakuja kaa nimwambie cheki hebu songeni.
Yeah.
Eh.
Unaona? Na nyinyi hamtachukulia vibaya. Lakini wale watu wengine hawajui. Sinakumbuka ile sijui kama uliko si tuliko ile nini ile retreat fulani ya like sijui 2 years ago.
Mm.
Retreat yenye tulienda Tenwek.
Yeah, worship team.
Ya worship team.
by the ni 2 years.
Nilikuwa.
Alafu Ngure akasema Ngure, I'm sorry.
By the nguri.
Ngure akasema watu wanachomeana hapa. Ngure akasema sasa hapo ndo Sotik ilikuwa sasa like just a baby.
Yeah.
Mm.
Sotik sasa ndo imezaliwa sasa iko like 3 months ama 4 months ama 6 months hapo.
Na Ngure alikuwa hiyo trip, mi simkumbuki.
Alikuwa.
Yeah.
Sasa Ngure akasema ati mazee jo, hata kama ni kukua funny, hata kama ni jokes, sometimes tunazipeleka sana.
So ni hiyo time ya si mumefanya activities mchana, so jioni ilikuwa jioni kuna
Oh, hiyo ya dad.
Ilikuwa asubuhi, hiyo ilikuwa asubuhi.
asubuhi tuna meet venye tulikuwa tunafanya, tuna meet, tuna devotion nini.
Tunafanya devotion,
So after hapo sasa tunapangana how the day looks.
How the day will go. Sasa Ngure amesimama, ako very concerned. Genuinely concerned. Anasema, nyi by the way mna joke sana na sometimes jokes zinaenda sana, sijui nini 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 juu yako like. What do you mean mnaambiana hivyo?
Yeah.
Pasi mpaka wewe.
Mm.
Unaambiaje Pastor Lily ni mfupi guy?
Unajua ni pastor.
Maji guy pastor.
Unaona? So
Yeah.
Heshimu mpako.
heshimu upako.
Lakini akikupata wewe.
Sasa wasee hawaelewi hiyo ni akikupata.
Mm.
So most people hawaelewi hiyo, hiyo banter yenye sisi kama wasee wa IAGC tunakuwa nayo. So unapata in their place ni different, wasee wako different. Sasa before u discover baadhi ya wasee wako hivi, ushajaa mara kaa 10 bana.
Mm.
You cannot be saved.
Mm.
Lakini cheki, have more grace mazee.
Mm.
It's never that serious.
Mm.
Yeah.
Tutakuwa serious. Ushaipo advice na Nathan. Mnakaa hivi chini mnabonga mnabonga mna have fun mnacheka. Alafu all of a sudden tone ina change. Sha. Na sasa hivyo sasa nani alikuwa anaongea?
Okay, si nilimaliza.
Nimemaliza.
Na ulikuwa ushamaliza?
Umemaliza Biji?
June sema alafu nimalizie.
Oh, sasa nilikuwa niseme nini? Oh, first of all, kenye umesema about different churches and cultures ya pastors. I think pia ni culture watu wamekuwa nayo. Kama nakumbuka, sasa now my family is from an Anglican Background. So there was a time where watu walikuwa wanakuja kwetu sana. So then karibu watu waanguke juu pastor, like pastor lazima aserviwa kwanza, ako na his own place to sit in our house. He has a special towel in my grandmother's house ya kupanguza mkono. Sasa mi naona juu pastor hajakula, like people are almost falling wakiscramble, wa wa wa, nashangaa nini inaendelea, kwa sababu like nakumbuka hadi tulikuwa kwa visitation, tumekuwa tumepanga line na Pastor Faith, like Pastor Faith amefuata hadi Bridgers kwa line. Namwambia, "Mchungaji, mbona huko hapo hujaletewa, hujakaa chini uletewe?" Okay, of course I was joking and she knew I was joking, but I think culture yetu like tuko very familiar with our pastors na si very common, but I feel like it really helps them reach us. So
So what did you learn about yourself?
about myself, sijui kaa nimefikiria about myself. Okay, acha niseme kwanza what I learned. Me, I think every time tunaenda missions nakuwa reminded of how like watu wenye hata sikuwa najua wana exist, like God still knows them by name. Na kwa Acts naongeleanga how like he put people in different places like with a purpose that they would seek him, you get? So I think it's really cool na watu waongelelea like kutravel na kupa exposure, but sometimes si lazima ikuwe Greece ama Spain, inaweza kuwa Kinango ama Kamurio, like just that getting out of your normal like daily life and getting to see life in a different perspective. As Ray said, it's not that tuko privilege, it's just a different type of life, of which nilikuwa naona it's very easy to see God in that simplicity as opposed to the hustle and bustle of the town. You get like there's a lot of time kumeditate na kukua quiet, and I thought it was really cool. Something I learned about myself, sikuwa nimefikiria, but vile umeisema nimerealize tukicheza Ligreto, so watu walikuwa wana, nilijipata kama prefect. Hadi walikuwa wananiita prefect. Like nilijipata ilibidi watu watoka wawili wawili, so sijui like nilijipata tu mi ndio napanga watu, nasema we na wewe. So like later on nikakaa chini nikasema, ai, like I didn't know, like I didn't understand if that's a good thing or a bad thing. Like ningekuwa tu, si ningechill tu niwache tu, ama the fact that niliwasaidia ilisaidia game kukua organized, you get?
Dictator.
You know, endelea, endelea.
But then was I controlling, you get? Because sema, you know.
Ni naweza sema it's still in you because nakumbuka tukiwa primary you were the one who was our class prefect for quite a while.
Oh yeah, I was a class prefect tukikuwa wadogo. Yeah.
Yeah.
So nilikuwa, it wasn't like a bad thing, like ilikuwa inasaidia cause sasa lazima kila mtu aliweza kucheza na kila mtu aliweza kucheza na kila mtu aliweza kucheza the same amount of times, you get? Watu wakuwa na badge. But then sasa nilikuwa nashangaa, ai, yeah.
Sema, inabidi ni change kwa hama juu watu wameanza kuongea points zito, so
So that's
Nataka ku nail the point.
yeah.
yeah.
Yeah, but umesema hivyo hata ndo mimi pia nikarealize actually it's not like something new yenye nimerealize, but it's something also ili sort of like stand out at some point tukiwa kwa mission. Nakumbuka the very first time, each and every time tuna kama last time tulikuwa na different type of tent, this time pia tulikuwa na different type of tent. Last time tulikuwa na, unaona zile tent ndogo ndogo, hizo ndo tulikuwa nazo man.
Hamkuwa na hii bigi yenye ilikuwa last time?
Hizo kubwa zilikuwa, but now we didn't have the KDFs. So the KDFs were new.
Oh.
And then it's so unfortunate, ilikuwa nasikia, ilikuwa naumwa na kichwa I think. I was having a very sharp migraine because sikuwa nimelala a few days before juu ya kazi nini nini. Ndio tupate hiyo nafasi hapo. Kufika kichwa kinauma, but lazima tu figure out venye tunalala. Otherwise juu mazee wasichana washachukua mattress wameonyesha kwenye wanalala. Wanaume mnaambiwa ndio hii forest mnafaa mfyeke. Mpitch tent mlale. Like,
Hizo ndo times ninasema tu I don't want equality.
Na tu mattress ni tuulimi.
Yeah. 100.
Kila mtu alikuwa anashika tuulimi twake tuwili. Unaenda.
Yeah.
But by the way, kwanza vile alimention hiyo nilipata kaa nilikuwa shocked, nika like sasa inabidi tufieke pitch tent afu ndo mlale.
Ulimi ni kama mattress kadogo.
Yeah.
It was funny.
Na ni saa 4 usiku.
This is your first mission.
Hii ni yake ya
Yeah, that was my first mission.
Oh, yay.
kwanza. So kitu ili stand out kwangu ni hiyo design ya like I'm very easy at is it problem solving ama inakuwaga nini? Na ku mobilize wase, juu tulimobilize wase na naweza simama hapa mbele na niwaambie kwamba kitu tulifanya tu ni inaitwa reverse engineering. It's a really good technique, unaweza try ku apply anywhere.
So si tumejifanya tuna, okay, tulikuwa tunafieka. Wengine walipata place tambarare, hakuna anything, so walishaanza kupitch. Tunaangalia venye wana pitch, wakamaliza. Tusha borrow concept, tukapitch a better tent than theirs.
Watu walikuwa wanaloa maji usiku bana.
Yao ilikuja ikaanza kuingia maji. Imagine tumeborrow concept kwako, venye tu China ufanya. Nachukua nini yako na reverse engineer alafu natengeneza something better.
Better.
So our tent was ilikuwa imesimama imara, hatukunyeshewa.
Bedhi, unajua mvua ikinyesha tulikuwa naleta mattresses zetu
Kwa
By the way,
kwa tenti
tenti yetu.
kwa tent yetu, guess who's the contractor?
yenu.
You guessed right.
Yeah.
Foreman mwenyewe.
Yeah.
We nailed it.
But ilikuwa poa
Wow.
Ah, come on guys.
sana hiyo, ilikuwa poa sana. Alafu pia the fact that unaweza ambia kitu wasee na wasee wako kwa willing kusikia. Na so seti pia mi najua, mi nimeona na nashuku hivi ndo tunaweza enda.
Mm. Yeah.
Natengeneza picture haraka haraka kwa akili tunasonga. Juu manze time inasonga.
Mm.
Tumefika hapa wote saa hii.
Mm. Mm.
Tukiendelea kukaa hapa tutalala hapa saa 6. Wasichana washalala.
Na tukuwa
Mm.
Na kesho tunarauka.
tumelala. Ndo tulikuwa tuna fight.
Yeah. Oh.
Oh. Sisi pale tunang'ang'ana kubond, tuko zile za we, hii hema nimeona watu 8.
Lol. Mm.
Hii hema nimetengeneza na watu 4, naona watu 8. Nyinyi watu 4, hata sio uongeleshi mtu unasema jamaa, re, si tuko watu 4 kwa hii hema.
Mmetoka wapi?
Mm.
Nimeona tu watu 4 wakipichi.
Watu
Mm.
Hao watu 8, jamani.
wanajitoa tu.
Yeah.
Siwadanganyi, lakini hatuwezi ingia hapa watu 8 na tumetengeneza 4.
Mm. Mm.
So wanaume,
Mm.
lala chini ya mti.
Mm.
And it was really nice.
It was really nice. But this sijawachapia story ile.
Yeah.
Unajua sasa tukienda Diani, tukienda Ukunda, kuna ile bridge fulani ndio uingie Shimba Hill sasa.
Mm.
Conservancy hapo.
Unajua sasa mimi nilikuwa nimekaa, mimi sitaki kuketi. So nimesimama pale hivyo kwa mlango. Unaona mlango ya basi hapa mbele.
Mm.
So mlango tu imefungwa, mimi niko hapo, kuna dere hapo. Kuna bridge fulani bana inatosha tu hizo miguu mbili za basi.
Na
Dere anakanyaga tu hivi, akishaingisha miguu za mbele, anaongeza mafuta, anaongeza mafuta.
akishalainisha.
Anaongeza mafuta, mko juu ya bridge. Mzee mimi nilijikaza.
Ukiangalia huku unasema woi.
Bedhi, unaona, haikuwa na sides.
Yeah.
Haina.
Alafu ni narrow.
Yo, hata wewe huwezi
Ni naro.
Akijaribu kupiga tu kona hivi kando uko nje.
pita. Gari ikisimama unaingoja huko nyuma. Hata mtu huwezi pita like.
Alikuwa amelainisha alafu anaongeza mafuta sasa.
But mi nilikuja hapo nikaicheki, kaona iko sawa juu already ashaingiza miguu ya mbele, so there's no way ya nyuma inaweza ingia.
Wow.
Like it doesn't make sense kama alignment yako ya wheels iko fiti.
Mm.
Jamaa anacheka, nyinyi mnashtuka, yeye anacheka.
Mm. Dere.
Na anasema
Driver anacheka.
ako zile za na hii barabara ni nyembamba.
Ati unasikia sauti hiyo bridge inatoa. Niko like, what do you mean natoka katikati?
Wow.
We!
Eh,
Lakini it was fun mazee.
Alafu ni damu, so ujue ni damu.
bamba.
Mkianguka hapo mmeenda wallahi. Nyinyi wote na hakuna mtu anabaki kupiga simu.
Wana harness power from, wanatengeneza power hiyo design.
Mm.
It was really nice.
Tulikuwa wewe hujasema.
Stacy.
Sisi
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 alianza.
alisema.
alianza.
Oh.
Oh, nijua amenyamaza sana kwa zile za
Amenyamaza sana. Sisi uko poa?
Eh, niko fiti.
Welcome to Jokofu Stories man.
ama tumeanza kukumbusha.
Eyes.
Sema
Hey, you're taking me back.
Aha, Christine.
So mimi what I learned from the experience ya missions one yenye ili stand out ni wakati una spread the gospel or sharing it with someone else, pia ina speak back to you. So hiyo ni kitu yenye ili stand out juu hata pia wakati una during evangelism, as you speak to others, pia una feel ni kama unajikumbusha, unajiongelesha. Alafu pia something else I learned about myself. Hiyo point imepotea bana.
Mm.
Acha tuendelee, nitaikumbuka hiyo imepotea.
Mm.
It's fine.
Nani hajasema? Unajua, by the way tumeongea tu, I think tumepiga 2 hours saa hii. Tumepiga 2 hours.
By the way,
Yeah, it's possible.
Tuko almost kupiga 2 hours.
Ray, by the way, mimi time yangu mbaya.
So mazee, we have a lot to say lakini
Yeah.
Mm.
muda umetupa kisogo. Tuonane next time. Shout out to our fans mazee tena. All of you, the ladies and the gentlemen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kijana anaweza kuplay safe at ladies and gentlemen.
Oh, hiyo joke karibu inipite kidogo tu,
Ay, ay, ay.
Yeah.
kidogo inipite.
Ladies and gentlemen, mazee, shout out to you guys. Endeleeni mazee kueneza injili ya Jokofu. Okay. Like, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
That's the
Mm.
Our good news. But not the good news. Unacheki? Akili ni sijui nini mbaya na mimi. I think I'm too happy. Anyway, shout out to you guys mazee for tuko hapa juu yenyu. We're here because of you. We are doing this because of you. Na missions ilitupea a lot of encouragement, especially hearing from our fans na kupata feedback from you guys, kusikia mna enjoy content yetu. So endeleeni kusikiza. We are now at 410 subs.
11.
11.
Road to 500 iko karibu.
411. 411.
For 11. We are now 89 subscribers less to 500. Tuongezeni watch time ndio tukue eligible for kupata pesa. But yeah, TikTok we are doing even better. Pale Instagram views zinapanda. We must be doing a good job, mazee.
Yeah.
So yeah, we appreciate you so much. We're here because of you again. So wase, kujeni mission. Kujeni mission. Lakini mimi naweza taka kuambia management, kitu yote yenye inaweza hinda tukue na numbers bigi, sort it out. Tafuteni basi hata tatu. Unacheki? Like
But hakuna kitu inahinda.
Eh,
hakuna?
Hakuna.
Kama peni watu hiyo chance bana.
Ni ukuje tu na pesa.
So unajua, so tukianza kufikiria, maybe tuseme kama, let's assume now hypothetically we are the planning committee, because now we have a very high influx of couples, itakuwa hard kuwapatia 67 sita, inabidi sasa tuwapatie hizo ma 30 something ndio
Mkuje tu na hiyo pesa.
Ai.
zikuwe mbili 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 mbili.
Hapana, lazima tu kuna mwenye mpoa wake
Hata kuja kwenye kuna wenye wako na
atakuwa available.
Imagine wameninyima off.
favorite third wheels.
Eh?
Kuna wenye wako na favorite third wheels like
Oh.
Mimi sitaki that will.
Si mimi si third wheel, mimi nashinda tu pale. Mbona unaniangalia? Ai, guy.
Ai, natetea tu jobu alafu
Mi nashindaga tu pale nimejav, nikienda mbele nikirudi nyuma.
true.
Yeah.
We will entertain us.
Hiyo kiti ya mtu mmoja hapo kwa dere
Yeye ndo
Guy.
ndio yako.
apedere company ya Sidoz.
Guy.
Lakini usijali.
Guys.
See you next time, guys.
But si mbaya kuthird wheel.
Si mbaya kuthird wheel.
Yeah, si mbaya.
Yeah.
Alafu shout out to our guests. We see guests.
Yeah.
Mi hata
We see guests.
At this point.
nimewa introduce.
Stacy, thank you for being here.
Yeah.
Chris, thank you for being here.
pleasure.
Yeah.
Mlikuwa mnaingizia. Sasa hizi, do you see the need to kuingizia? No.
Ah, hivi.
Hakuna.
Tuachie hata dad joke moja tu.
Bana.
Moja, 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 moja.
Moja.
Ah. Tukifunga show, what a one.
Oh no.
Hiyo ni kali.
Yeah.
Hiyo ni kali.
Too soon.
No.
Aya.
Ni kali. Tuonane next time.
Bye. Bye.
Bye.
Bye.
Na Stacy umenyamaza sana mpaka uzware.
Nimenyamaza. Nilikuwa na enjoy.